Mnaweza kuwa initiated katika mambo ya kishetani kupitia hizi sherehe
Hizi chade.
chadhe. Na tuko na wale ambao wakitoka kwa hii chadhe wanakufa.
Eh.
Tuko na wale wakitoka kwa hii chadhe, badala ya upendo hiyo kwa ndoa, ndoa inakuwa ni visanga. Ule tuko na wale wanakuja wanapika, wananenea hiyo chakula, wana initiate, wanasema anakuwa anapika, anaambia hii chakula watakaochukua nyota zao zitafanya nini?
Akiwa anapika tu. Eh.
Tunazikamata.
Ah.
So naweza
Wananenea chakula mkikula familia yote.
yote inakuwa initiated katika hiyo mambo. Na alikuja tu akaanza kukula mtoto yake tu mbele ya kanisa, anakula tu.
What?
Wakati mnapokula nyinyi mnafikia mnakula ugali na nyama, lakini there is a spirit coming in you.
Unaenjoy ukikula.
Yes, yes. Yes.
Hii chakula ni tamu.
Ehe.
Kumbe ni maroho unakula.
Kabisa. Tunaendanga baharini, tunakula na queen na nini na queen, tunalishwa chakula tumwa, tunachukua na huyu madamu anakujanga usiku, tunajitransform kwa mili ingine.
Kai.
Bwana yake amegeuka, anakuona kama shetani.
Eh.
Ni chakula ulikula wapi?
Pale.
Bila kujua ilitamkiwa maneno. Ukiona ukipatiwa specifically, uliza hii mifupa ni ya umbwa ama mnaenda kufanya nini?
Eh.
Maana ingine inaenda kupelekwa kwa madhabahu, na tumesababisha ajali kule kubwa sana.
What?
Na nikupitia ile chakula huyu mtoto alipatiwa kwa jirani ya mchele tu na nyama akakula.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And thank you so much for new and returning subscribers. Mmekuwa watu wazuri sana, mna watch, mna like, mna comment. Thank you so much. And today in our show, we have this amazing apostle who is ready to share a lot, a lot, a lot with you. And because it's all about learning, I hope you are ready. You are ready to learn. So welcome as I introduce my guest to you good people. Hello, Apostle.
Hello, I'm very fine.
How are you, sir? Welcome.
Asante.
You look smart.
Nashukuru.
Wow. You said it is your weakness.
Kabisa.
This is your weakness.
Yes, yes.
Wow, I like that.
Amen.
So welcome.
Yes.
I'm very happy to see you today.
Asante.
I don't take it for granted. I thank God for you because I believe our viewers wamekuwa wakilearn from these videos na wamekuwa wakijifunza mambo kadha wa kadha.
Amen. Amen. Yes. Yes. Yes, yes. Kabisa.
And I believe today's show is all about learning because we normally say life is spiritual.
Yes. Yes. Yes.
So because life is spiritual, pia si tunaenda huko kwa spiritual life ili tulete mafunzo fulani.
Kabisa. Yes. Mafunzo ili watu wajifunze.
Yes.
Yes.
So before we go far, introduce yourself to our viewers.
Thank you so much, our viewers.
Yes.
My name is Apostle Alfred Ibacha of Manifested Glory Tabernacle. We are located along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage.
Yes. Yes.
Ukifika tu hapo stage, ukiangalia nyuma tu yako kama unatoka town, utaona kanisa ya mabati ya white. Hapo ndio tuko, tunashukuru Mungu hawezi potea.
Okay.
Na ninataka nishukuru sana kwa dhati kwa wasikilizaji ama viewers wa KRG TV na mmekuwa wa baraka sana na feedback yenyu, hata ushuhuda tunapoomba pamoja naye tunasikia kwamba Mungu anawatendea.
Yeah. Yes. Yes.
Ni kitu moja kusema ama kufundisha, na ni kitu cha pili watu kuleta respond ya kile kimefanya maishani mwao.
Yes. Yes.
So tushukuru sana kwa wale ambao tunafuatilia nanyi katika maombi na Mungu amewatenda na mko na ushuhuda.
Yeah.
Kitu cha pili, tunataka tuchukue nafasi hii kwa niaba ya KRG Media na hata Untold Stories kwa welcome kwa our 10th anniversary.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Tuko na ibada yetu, tumekaa miaka 10 tangia huduma ianze.
Oh, tangu anze ministry. Yes.
Sasa hii 10th anniversary we are celebrating it, na tunakaribisha watu wote all over from the world, palipote ulipo, tunataka uwe mhusika katika hii anniversary tukishukuru Mungu.
Yes. Yes. Itakuwa tu hapo kanisani?
Itakuwa tu hapo kanisani, ni tarehe 30 ya mwezi huu wa 11.
Yes.
That is on 30th this month.
Oh.
It will be on Sunday.
Yes.
So we are beginning from 8:30 mpaka 6:30.
Wow.
Tuko na chakula kitapeanwa pale, mankuli ya lunch.
Yes.
Sasa usiwe na wasiwasi.
Okay.
Tunakuja kusherekea kabisa, ukuje tu tushukuru Mungu pamoja, na tutakuwa na mahubiri, askofu wetu anakuja kutubariki hata sisi.
So nijiachilie. Yes. Yes. Okay.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana itakuwa pale.
Wow.
Asante.
Tutakuja.
Karibu sana.
Lazima tukuje tusherekee.
Amina.
Nini imefanya pako umesustain this all years?
Yeah.
10 years sio kidogo, sio siku 10.
Ni maombi.
Okay.
Kitu cha pili kwamba ni kuelewa kwamba kanisa si lako, Kanisa liko na mwenyewe ambaye ni Yesu. Sasa watu wengi ambao wanafunga kanisa ni kwa sababu walijituma ama walijiita. Lakini kama aliyekuita anasema yeye aliyekuita ni mwaminifu.
Yes.
So miaka 10 hatusemi kwamba haijakuwa na changamoto.
Yeah.
Imekuwa wakati fulani hata unafika useme kwamba ufunge kanisa uende kwa sababu ya changamoto ziko.
Yes.
Maana unajua kuongoza watu ni kitu ngumu sana.
Sana. Sana.
Na tena heri uongoze watoto. Watoto wanaweza kuchukua kiboko utandike.
Hata watoto bado ni ngumu bado.
Ni ngumu.
Uoni kwa manyumba mabwana na hepa.
Lakini unaweza ambia mtoto aenda hivi, lakini mtu mzima unakuta every Sunday anakujanga kuanzia asubuhi mpaka jioni amekaa kukusikiza.
Yeah.
Inagharimu mkono wa Bwana.
Yes.
Tushukuru Mungu sana, miaka hizi imekuwa na changamoto zake, ndipo tunakaribisha tupate kumwambia tu Mungu asante kwa ajili ya kazi ametenda.
Mm. Yeah.
Tumepita mazito, hatujainua mikono.
Yes.
Mungu amekuwa pamoja nasi.
Mm. Wow. We thank God for that.
Asante. Amen.
So karibu sana Apostle. I hope umejiandaa kwa ajili ya our viewers.
Nashukuru kabisa. Leo nimejiandaa. Amina.
Karibu sasa.
Asante.
Yes.
Leo nataka tupate kushiriki mambo ambayo yatakuwa mazito sana ili watu wa Mungu wapate kufahamu.
Yes.
Maana Biblia inasema kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa ufahamu.
Yeah.
My people perish because of lack of knowledge.
Of knowledge, yeah.
Na hii kile nashukuru sana media hii yako, maana kile unapatia watu ni ufahamu.
Yeah. Yes.
Watu wafunguke macho. Na kwa kulingana na calls tunapokea na kulingana na watu wanakuja kututembelea, inamaanisha watu wako katika shida na wanahitaji kukwamua.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Yes.
So wewe uko pale, hata kabla sijaanza story yangu, just make sure una subscribe kwa mtumishi wa Mungu, kuwa baraka katika programu hizi, na Mungu atakubariki sana, maana hii media inafikia watu wengi sana.
Mm. Yes. Mm-hmm. Amen. Yes, yes.
So today tunataka tuzungumze kuhusu the ceremony of initiation.
Mm. Yes.
Na msikilizaji wangu, tuwe na wewe polepole tu, maana vitu vingi watu hufanya pasipo na ufahamu.
Mm. Yes. Mm.
Watu wengi tunaendaka tu katika masherehe tukifikiria kwamba ni sherehe zimeandaliwa tukulwe tukunywe, lakini utakuta kwamba wengi wetu baada ya kutoka hizo masherehe tunakutana na changamoto mingi sana.
Mm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Wengi wetu wamekutana na mauti, tumezika wapendwa kwa sababu ya hizi ceremony of initiation.
Yes. Yes.
Tumepoteza ndoa za watu sababu hizi ceremony of initiation.
Aha. Yes.
Na tena wachungaji wamekufa sababu ya hii ceremony of initiation.
Okay. Yes.
Tuko na watu ambao walikuwa wanaitwa the good leaders who are supposed to lead us in this country ama katika familia yenu, lakini maisha yao yalikatizwa kwa sababu ya ceremony of initiation.
Mm. Mm. Yes. Lakini mtu ako like, when you say the ceremony of initiation, what is that?
Yes. Yes. Ceremony of initiation ni sherehe ambazo una Kiswahili inatafuta jina ya Kiswahili ya initiation, yani unaingizwa katika ushetani.
Mm. Mm. Mm.
Ceremony of initiation ni kuingizwa katika ushetani.
Oh.
Unafanyika mjumbe wa shetani pasipo wewe kujua, ama unainitiatiwa, maisha yake inafanya nini?
Okay.
Inachukuliwa. Unakuwa sadaka ya mtu kutajirika.
Oh.
Mtu anakutumia unakufa ili atajirike, ama anakutumia kufanya madhara yake, kufortify madhabahu yake.
Mm.
Hiyo inaitwa ceremony of initiation.
Okay.
Watu wanatumia hizi na zinatendeka. Tutaenda na nyinyi polepole uelewe kwamba hizi vitu zinatendeka.
Yes. Mm.
Na hizi vyote tutachambua, hata hizo machadhe zenyu za nyumbani, tutachambua hizo matanga zenyu za nyumbani, maana hata katika matanga hapo ndipo watu wengi wamepoteza hatima zao.
Eh. Yes. Mm. Okay.
Tutatambua hizo chakula mnapikiwa wachungaji kanisani.
Mm. Okay.
Na kwanza nianze na ya kanisa, ndio hizi zingine nikuje baadaye.
Yes. Yes.
Na nitakupatia ushuhuda siku moja.
Yes.
Tulikuwa na askofu yangu baba, nampenda sana.
Mm.
Siku moja wadada wengine, maana tulikuwa siku hizo tunaenda kukaa kwa askofu yetu, watu wanakuja, alikuwa na nyumba kubwa sana, watu wanakuja na kuwa cancelled.
Yes.
So tukawa na wamama wengine ambao wamejitolea, kazi yao ni kukuja kupikianga wachungaji chakula.
Yes.
Sasa every day wanakuja na inakaa kaa sherehe, maana wangekuwa wanakuja wanapika si chakula kidogo, mapochopocho aina mbalimbali.
Aha.
Kumbe katikati ya hawa wanawake tuko na mwanamke mmoja ambaye anatumiwa na shetani na ametumika kuangusha wachungaji wengi sana, maskofu, na ni mrembo msana mwenyewe, anatoka sehemu za Mombasa kule, sitamtaja jina lake hapa.
Okay. Yeah. Yes. Yes.
So siku moja tukiwa na assistant askofu kanisani tunaomba siku ya Wednesday. Vile nilikuambia mimi ni mtu wa maombi sana.
Mm. Yes.
Na kila Wednesday na Friday na kuanga kanisani peke yangu kwa maombi.
Yes.
Siku hiyo tulikuwa na assistant, hiyo kanisa inazungumza kitu kitendeka miaka 15 zilizopita.
Yes.
Tukiwa tunaomba, Bwana ya huyu mmoja wa wanawake alikuwa ndiye watchman ya kanisa. So tukiendelea kwa ombi, akapiga nduru akasema stop, stop.
Aha.
Akasema manze, alikuwa anazungumza Kisheng, manze pasi, mimi siwezi nyamazia haya.
Katika Sheng. Eh.
Hii vitu mnapangiwa na wanawake, bibi yangu akiwa ndani, mwanamke mmoja kwa hapo ana spoil.
Mm. Eh. Mm.
Na manze mkienda kwa bisho kesho msimange.
Eh. Aya.
So tukashindwa kwa nini?
Eh.
Na huyo ni bibi yake. Akasema huyu mwanamke ameenda kwa ushetani na wamefundishwa.
Mm. Yes.
Sasa kila anafanya hiyo siku ndio alikuwa anataka initiate hiyo wachungaji wote katika ushetani. So ni kuambia kwamba hawa wanawake wote watafute damu yao ya mwezi.
Oh. What?
Nakwambia vitu ambavyo si vilitendeka kwa watu nje, ilitendeka kwa sisi wetu. Ni kitu tuliona na macho.
What?
Sasa wanawake wachukue damu yao ya mwezi, alafu akona dawa zingine atazichanganya nazo.
Yes.
So wakikuja hiyo siku tulikuwa na mkutano ya leaders ambao nyumba ya bishop ilikuwa kubwa sana, tulikuwa ndani ya hiyo nyumba ya askofu.
Yes. Yes. Mm.
Ilikuwa atengeneze chakula vizuri na hao wanawake, alafu waweke nini hizo madawa.
Yes.
Ilikuwa inasemekana kwamba kile watakachosema kama wanawake, mapasta watafanya nini?
Mm.
Watafuata. Tungebaki kuwa manini?
Mazuzu.
Mazuzu. So that's how they control. Ndio unakuta watu fulani wanashaganga. Tuko na watu wengine kwa makanisa, they will a lot of power. Hata kama ni mwanamke unakuta kwamba bwana pastor ameoa, lakini tuko na mwanamke ambaye ako na usemi kwa pastor hata kuliko bibi yake.
Mm. Yes.
Sasa inatumikanga hizo mambo ya ceremony of initiation.
What?
Sasa wakati huyo alienda wakafanya namna hivyo, ndugu alipiga nduru sana. Na ikawa kwamba assistant bishop apigia askofu akamwambia hawa mama akikuja wastopishe wasikule chakula, maana askofu wetu mtu wa upendo sana, wasipike chakula.
Yes.
So enyewe tukaenda kwa mkutano na wakakuja tu exactly ile namba tuliambiwa.
What?
So ikabidi pection ifanywe kwa vitu wamebeba, na kila kitu huyu ndugu alituambia kilikuwa wapi pale.
Yes. Hiyo damu ya mwezi ya period.
Yes, zimewekwa kwa kachupa fulani hapo.
Mm-hmm.
So walikuwa wanakuja kuinitiate, lakini most of the time ni kwamba ushaiona mchungaji ameanza huduma vizuri, lakini nafika pahali unamkuta na deviate na anaingia katika mambo ya shetani.
Mm. Yes.
Wachungaji si kwamba wengine wanajiendanga wenyewe, ni kwa sababu ya hizi ceremony of initiation.
Mm. Mm.
Unaweza itwa maybe kwa sherehe kwa nyumba ya mshirika, wewe unafikiria tunaenda kukula chakula, lakini mazinga ombwe hizi zimetengenezwa.
Yes. Eh.
Ukitoka pale tayari akili yake ishaibiwa.
Mm.
Sasa unakuta kwamba utakuwa unafanya vitu hata kutoa sacrifice watoto kanisani na ujui kile kinaendelea. Wewe akili yake ilishikwa kitambo.
What?
Tuko na watu wanatumianga wengine kwa niaba ya faida yao wenyewe.
Oh.
Sasa wewe unaweza kuwa labda hata unalaumu huu mchungaji, lakini akili yake ilibebwa kitambo.
Yes. Sio yeye, ni kutumiwa anatumiwa.
Sio yeye. Kutumiwa, anatumiwa, na huyu mwenye anatumiwa ni kwa sababu ina benefit madhabahu yake.
Yes.
Yeye hataki kuwa involved directly kwa sacrifice, anakutumia ndio apate faida.
Yes.
So wakati kile kilitusaidia saidia sisi ni kwa sababu ya maombi.
Yes. Oh.
Imagine kama hatungeomba tungekuwa sahii tuko wapi kabisa, lakini Mungu alituokoa.
Hata leo ungekuwa hapa. Yes, yes.
Sasa tuko na ceremony of initiation kwa makanisani.
Mm. So hawakupika.
Hawakupika, ilibidi askofu alikuwa anataka kuchukua hatua ya kuwashika, lakini tuka plead mercy.
Yeah. Yes.
But anyway, all of them, they left the church.
Okay.
But unfortunately one of them died, lakini wengine walitoka kanisani, hatujui wako wapi sahii.
What? Yes.
Lakini tulikuja kugundua huyo ringleader ni trend amefanya sana hapa Kenya, na amefanya kwa maaskofu wengi sana.
Oh. So yeye ni agent.
Yeye ni agent wa shetani. Na ndio naambia hata wachungaji wanaotazama, maana nimeanza na wachungaji ndio nikuje kwa hizi maseremo zingine kudefine polepole, ndio wachungaji wajue.
Mm-hmm. Yes. Yes, yes.
Mchungaji, kuwa very careful ukikaribishwa kwa masherehe hizi za washirika,
Mm. Mm. Hata mapasta wenyewe pia.
hata mapasta wenyewe. Kwanza mapasta wengi wako na wivu sana.
Okay.
Mwingine anataka tu kukuja, akiona unaingia mahali fulani, unakuta, unajua many pastors have died because of this.
Mm. Eh.
Wewe ulienda kwa sherehe, tuko na kweli, unajua nilizaliwa kanisa la PAG kweli kule nyumbani.
Mm. Mm.
One day mzee wa kanisa mmoja akaambiwa namna hivi, Na mlevi tu, mlevi alikuja akakuta wamama wako pahali wanafanya namna gani, wanazungumza vile wataweka sumu kwa nini, madawa kwa chakula ya nani, mzee wa kanisa.
Mm. Mm.
Wanapanga, na ilikuwa niko matanga.
Yes.
So unajua iko matanga watu wanaendanga kule wanafurahia sana. Na wazee wachungaji kule Uluyani, unajua mtu anapatiwa ingoko yake yenyewe tu na
Etingo.
ina metameta na mafuta vizuri.
Eh.
Sasa wakati huyu alikuja mlevi akaanguka pale akajifanya amelewa, akasikiza story yote pap. Na akamka wazee wa mama akaenda akasema huyu ni mlevi, achana naye. Huyu mlevi akaenda akamwambia mzee wa kanisa, tafadhali ukienda kwa matanga ya kina nani, najua unapenda kuku, unapenda nini, lakini usifanye namna gani, usikule.
Eh. Yes.
Kule alipoenda kule kwa hiyo matanga akamaliza matanga vizuri. Sasa ikaenda kwa nyumba aende kukula. Akaona kuku ndio hiyo imefanya nini, imekuja. Sasa ataacha kuku na mafuta inametameta namna hivi.
Imekaangwa.
Kumbe wale walisiaga kinyonga. Unajua hii kinyonga, hii chameleon.
What?
Walisiaga na ndugu akakula. Sasa unajua huyu ndugu hakukufa, alikaa miaka kama 12. But it was years of pain.
What?
Mwili wake inakonda tu, inakonda tu. Akienda kwa hospitali wakipima hakuna ugonjwa.
Eh.
Hiyo ndio kinyonga inafanyanga kazi yake namna hivyo.
Oh.
Lakini sasa unajua ni kwa nini ni maagent wameplantiwa kwa makanisa kule.
Mm.
Wakiona mtu wote anainuka kwamba anatumika na Mungu, wanatumiwa hata na wachungaji kumaliza hao wengine, competitors.
Yes. Oh.
So that is the work of those people.
Yes.
So but now what I'm going to speak about ni ceremony of initiation.
Yes.
Kwa sababu ushetani umekithiri sana na watu wa Mungu wasipofunguka macho, utakuta umeingia kwa vitu ambavyo we mwenyewe unashindwa ni nini kile kinaendelea.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Unakuta we unatumika tu. Tuko na mtu akikuja tu mahali anakuta mtu anakufa tu, anashindwa nini ni mbaya, na wana maccuse.
Yes. Yes.
Yeye hajui kwamba alikula chakula mahali na amefanyika sasa kuwa agent wa shetani.
Yeah.
Tuko na mwingine akikuja tu kwa kazi ya watu fulani, vitu vinasambaratika.
Yes.
Na hiyo ndio swali tena wengine wamekuwa wakinipigia simu. Anasema the spirit of rejection inanifuata.
Yes. Yes.
Hii ndio wale ceremony of initiation inafanyanga.
Mm.
Sasa unakuta kwamba unatumiwa tu hiyo kitu, wewe ukifika mahali haukubaliki, lakini ukiwa hapo mikosi, unaleta mikosi hapo sana.
Yes. Oh.
Watu wanaweza kupoteza makazi zao, watu wanaweza kupoteza mapesa zao, mabiashara zina crumble, unatumika kuchukua nyota za wengine na hao wengine wakiteseka.
Yes. Wow.
That is what we call the ceremony of initiation. So nimemaliza na mambo ya kanisa, nitarudia huko baadaye.
Yes.
Tukuja za ceremony of initiation kama hizi watu wanapenda kabila zetu hizi Waluya, kabila zetu hizi Wakamba, kitu kinaitwa chadhe.
Yes. Mm-hmm.
Hii ya kwenda kupeleka mahali nyumbani.
Yes.
Watu wengi hawajagundua kwamba mnaweza kuwa initiated katika mambo ya kishetani kupitia hizi sherehe
Hizi chade.
chadhe. Maana wakati wale watu wanatumika na shetani, wanapendanga mahali kama hapo, ndio wanajua watu wa nyota wanakuja.
Oh.
Na hizo nyota zenyu ndio wanazitime zichukuliwe kufanyika mahali. Huenda hata wenye chadhe hawajui. Lakini mwingine anaweza kuja kwamba ajifanye ndiye mpishi.
Mm.
Anakuja kuwapikia nini?
Mm-hmm.
Chakula.
Yes.
Si wanajua kwamba mtoto wa nani anaolewa na mtu mzuri sana.
Eh.
Kwanza wanajifanya ni watu wazuri kabisa, na watakuja waseme kwamba turuhusu tuwe sisi wa kupika.
Mm. Eh.
Na hata siku hizi watu wanasema ati wanachukua wanaitwa outside catering.
Eh.
Watu wanaweza tumika. Nimeona hawa wakitumika
Ama sisi ndio kukaribisha.
kabisa.
Mm.
Sa wakati wanapokuja wanapika hiyo mankuli yenyu, wanawapikia vizuri, wanajua anayeoa mtoto wetu ako na nyota ya kuendelea.
Yes.
So what they will do, wale ambao ni wakuleta hizo mambo za ceremony of initiation, watakuja kwa hizo chakula mnazozikula vizuri, mnazozipika vizuri, mnaziona zimetandikwa, zimetendeka vizuri. Katika kule mambo ya jikoni wameitengeza vizuri, mamenenea kwa midomo yao wenyewe.
Wameinenea.
Mtoto wa nani unajifanya ati wewe ndio umepata mtu. Mtoto wa nani umejifanya wewe ndio umefanya namna gani?
Umeenda kuolewa.
Umeenda kuolewa.
Yes.
Tunatangaza hii unapoenda iwe ya mikosi.
Hey.
Na tuko na wale ambao wakitoka kwa hii chadhe wanakufa.
Hey.
Tuko na wale wakitoka kwa hii chadhe, badala ya upendo hiyo kwa ndoa, ndoa inakuwa ni visanga. Ule ndugu uliyemuona kwamba mnachekacheka na yeye amegeuka kuwa mnyama, si kupenda kwake. Tuko na watu walikuja wakainitiate nyinyi kwa hizo maseremony. Maana food, be very careful about food.
Yes.
Most of the time hata wale wanaoingia kwa devil worshipper, kile kinakuanga main entrance ya kuingizwa kwa devil worshipper ni covenant ya meal. Na covenant ya meal ni unakuta mpaka ukule nyama ya watu, mpaka ukunywe damu ya watu, ndio ufanyike kuwa mmoja wa shetani pale. Nimeona clip ingine ikienda kwa mitandao ya vijana wawili wanajulikana hapa Kenya. Mmoja alitamani apate pesa na akapelekwa kule. Sasa huyu mwingine mwenye amepelekwa alikataa kuingia kwa devil kwa sababu alifika pale ya kunywa damu ya mtu.
Ya watu.
Akasema hiyo hawezi kunywa hiyo sasa damu ya watu.
Yes.
Lakini anasema alikuwa analilia watu kwa TikTok akisema wamsaidie, maana tangia siku hiyo ameanza kuona ma dream weird.
Okay.
Sasa unajua kama ule alikuwa anampeleka, unajua wengine wanafikia kwa wanapelekwa. Huwezi kuwa unapelekwa na mtu, mtu anakupeleka pale ili akutumie ndiye azidi kupanda daraja.
Oh.
Sasa wewe kwa sababu huyu anagairi nini? Anagairi ile program walikuwa nayo, atatumiwa hizi mateso sana.
Yeah.
Na utakuta huyu mtu atasababisha maafa kwa wengi bila kujua.
Okay.
Maana tayari you are exposed kwa siri zao.
Yes.
Sasa utakuta kwamba hata mtoto wako utasikia tuko na mtu, tuko na news unasikiaga all of a sudden mtu amekuja tu amedunga dunga watoto wake visu.
Unashindwa.
Unashindwa ni nini?
Yes.
Na wengine ukiangalia ati huyu mtu ndugu hakuanga na maneno, mpole kabisa.
Kwa mpole, hana mambo.
Alienda kwa sherehe mahali na wakatamka maneno. Sasa akikuja akishatenda hiyo kitendo ndio anajirudia sawa, anashindwa what have I done? Kwa madhabahu ya ule alipeleka kwa hizo mambo ya sherehe, ilikuwa inahitajika sadaka.
Sadaka.
So sadaka huyu ndiye angetumika. Ndio unakuta all of a sudden kiroho kinakuja kwa mtu, mtu anaanza kudunga dunga nini watu.
Watu.
So hii mambo ya chadhe, wale ambao tunaenda kwa chadhe, be very careful.
Yeah. Yes.
Kwanza wakati unakuta kwamba unaingizwa kwa mambo inaitwa kimila. Wewe kama umeokoka, inahitaji hata kama unapeleka mahali iwe na kiungu ndani. Usiruhusu wazee wale ambao hawajaokoka wakuje kuambia ati hii ndio tulikuwa tunafanyanga. Most of them wanawa initiate.
Lakini tunafuata mila za hiyo familia.
Au mila nikwambia hata
Unasema kwa hii familia lazima ukuje na mbuzi 3.
yes.
Lazima ulete ng'ombe 6.
Kuleta mbuzi tatu,
Lazima ulete nini? Na ukishaleta lazima hapa sijui uchinje.
kuleta mbuzi hiyo si shida.
Eh.
Lakini ikifika sasa mambo ya kusema kuchinja, waulize iko kwa Biblia.
Eh.
Because ukimwaga damu una peace miungu ya hiyo. Na tuko na watu wengine hawajui kwamba wale wako hapo wengine wako kwa ufalme mwingine. Ukinapomwaga hiyo damu wanakuinitiate vizuri. Sasa wewe unatoka pale unafikiria kwamba ati ni kimila unafanya, lakini kumbe ushaingizwa bila kujua.
Bila kujua. Yes.
So unapotoka kule unakuwa sasa umekuwa mmoja wao.
Aha.
Vile yale madhabahu yatakuwa yanahitaji utafanya tu, kwa sababu si umeingia kwa covenant, ulimwaga damu.
Yes. Eh. Yes.
Wengine wanasema kwamba ati kunywa kapombe, mwaga sijui kwa inaitwa nini, kwa udongo, vitu kama hizo.
Yes. Eh. Eh.
What you are doing, unaingia kwa maagano.
Oh.
Maagano na hiyo watu. Sasa utakuwa controlled from that altar.
Okay.
Ndio unakuta ukifika hapa hata ukiambia huwa bibi yako, utakuwa tu umechukua kisu umevaa nini?
Umeua.
Ukiulizwa ni nini kilitendeka, unashindwa ni nini kile, hata mwenyewe unajidharau unasema what happened with me?
Eh.
So wale ambao tunaandaa kwenda kupeleka mahali, fanya uchunguzi wako kabisa.
Yeah.
Angalia ni nani mnaenda kutana nao kule. Mke wako mtarajiwa ajipange na watu wa kwao, mjue ni nani anakuja pale, ili kila mtu akuwe vetted, ili kwamba mkitoka pale msiwe kuwa ni ceremony ya initiation.
Yeah. Okay.
Number 2, wale ambao wanakuja kupika pale, watu wa Mungu, wajulikane ni nani wanapika.
Eh. Sio tu bora kila mtu.
Na uweke hata mtu wako kufanya uchunguzi. Hata mtu akiwa pale ukiona kwa sufuria anazungumza nini? Maana tuko na wale wako pale chakula ile inanenewa tu.
Eh.
Inanenewa tu, wewe unafikia hata si dawa inaweka sometimes. Because Biblia inasema mdomo yako ni yao ni kama upanga.
Ni ma spirit
Yes. So anazungumza na speak spirit zinaingia wapi?
kwa chakula.
Wewe tuko na neno natumianga hapa, life is spiritual Yes.
Yeah, life is spiritual.
So watu wengine hawajajua kwamba life is spiritual. Tuko na maneno mengine mtu anazungumzanga, wewe unafikiria ni maneno anazungumza. Ako kwa chakula pale amekaa.
Eh.
Nipatie example wale waelewe. Siku moja nilikuwa nimeoa mke wangu, si ndio?
Mm.
Na nikaandika maid kwa nyumba.
Mhm. Yes.
So siku moja nilikuwa naona kitu very funny. My wife is a business woman.
Yes.
Sasa yeye anatokanga kwa nyumba mapema. So maid huyu akawa anachukua akinipelekea maji yangu kwa bafu.
Mm.
Anakuwa kama 5 minutes baada ya kwa nini? Kwa bafu.
Ah.
Na hiyo maji.
Eh.
So siku moja nilikuwa nashindwa ni nini kinaendelea.
Eh.
Ya pili nikaangalia hivyo, lakini nilikuwa naenda hizo ninaziombea.
Okay.
Ya tatu nikaenda nikachungulia kwa ile kashimo, nikakuta huyu dada ako pale amesimama hivi na amefanya mikono hivi kwa maji na anaongea maneno ile mama kumama kwa hiyo maneno.
Eh. Eh. Eh.
Anazungumza. Hiyo siku nikaenda na nikaomba. Lakini wakati mke wangu alikuja nikamwambia nataka ukuje uobserve kitu hapa. Kesho ukienda kwa biashara, ikifika saa fulani nitakupikia ukuje kwa nyumba, nitakupigia simu ukuje kwa nyumba.
Kwani. Eh.
Ukuje uone kile kinaendelea hapo. Unaweza fikiria labda nasema vitu zangu.
Yes.
Ni biashara mke wangu haiko mbali na pale tunaishi.
Yes.
Ikifika time Masai anapeleka kwa bafu, nikamwambia haya inakuja kuja saa hii, kuja uone. Akikuja akakuta huyu dada, nikamwambia fungua hiyo mlango ya bafu, angalia. Akakuta huyu dada amefanya hivi kwa maji na ananenea ya kuoga.
Ah. Maji yako ya kuoga. What?
Kama sijaokoka, huyu dada angekuwa amenyang'anya bibi yangu bwana yake.
Kama ungekuwa umeokoka.
Yes. Ama hawezi jua kwamba alikuwa ametumwa kufanya nini na maisha yangu.
Yes.
Unaelewa mzuri sana.
Yes, yes.
Sasa unakuta hata wengine wako na mabwana kwa manyumba, maid amechukua mke wake, mume wake, na unafikia ni kitu cha kawaida.
Mm. Yes. Eh.
So tunasema hii mambo ya chakula, tuko na wale wanakuja wanapika, wananenea hiyo chakula.
Mm.
Wana initiate, wanasema anakuwa anapika, anaambia hii chakula watakaochukua nyota zao zinafanya nini?
Akiwa anapika tu. Eh.
Tunazikamata.
Ah.
So unaweza ushaiona kwa mfano watu wametoka Chadhe, a whole family na perish kwa accident.
Yes. Si ndio nashinda kama juzi hapa nini?
Yes.
Hii ni hii barabara kwenda Meru.
Yes. A whole family na perish. Ukiangalia vizuri kwa chakula kile walichukuliwa, mwenye kuwaleta pale alinena maneno.
What?
Na aliponena hiyo maneno ni maroho aliachilia.
Oh my God.
Hata ukiangalia hizi maajali walipotendeka utasikia yule dereva aliona tu vitu zikipita mbele yake. Ma spirit maybe alikuwa na hepa kitu kama hiyo.
Yes.
Unakuta gari inafanya nini? Inapata accident.
So wananenea chakula, mkikula familia yote.
Yote inakuwa initiated katika hiyo mambo. Na utakuta hata imebeba kila mtu ambaye amefanya nini. Unajua shetani achukuangi vitu hivi hivi. Hizo maspirits kinena wanatafuta wale watu wa kutumia.
Mm-mm.
Kwanza wale wanaitwanga bright people.
Genius.
Genius ndio wanakamatwa, wale wako na nyota ya kuendelesha familia.
Uh-huh.
Ndio unakuta watu wengi wako na vita kwa mafamilia ni watu akili zao ziko sharp.
Okay.
Watu ambao wanaweza fanya jamii itoke mahali fulani, itoke mahali fulani.
Mm. Yes.
So always wakati mko kwa hiyo chadhe, mwenye chadhe be very careful. Wanaopika wanafanya namna gani?
Yeah.
Action zao ziko namna gani?
Yes.
Because unaweza kuwa unafikiria unafanya vizuri, kutoka hapo familia yenu isambaratike milele.
Mm. Naisha hivyo.
Kutoka henyo ma accident watu waanze kufa. So unaona tuko na watu wanakuanga na chadhe, after chadhe ni matanga baada ya matanga.
Yes. Yes.
Kwa sababu gani? Mwenye alikuja pale alinenea hizo machakula na mkawa initiated vizuri kwa hiyo nini?
Hizo machakula. Chakula.
Chakula.
Mm.
That's why be very careful.
Yeah.
Vitu zingine zinaitwanga ngone mwaitu, hizi masherehe za kwenda kusalamia wazazi.
Eh.
Nyinyi mmejipanga vizuri, mnaenda kusalamia wazazi wenyu vizuri, lakini hamjui kwamba tuko na mwingine hajafurahia kile mnafanya.
Eh. Mm. Hii chadhe huku kwenu mnaiitanga aje?
Chadhe huku kwetu hii ni mahali tu, hii kutoa mahali. Chadhe inakuwa ya Wakamba. Sisi tunaweza tu kutoa mahali.
Oh.
Sijaiona unless I've been in Nairobi so much. Sielewi sana mambo ya majina huko ya Kiluya kwetu.
Huko kwenu kutoa tu mahali.
Kutoa tu mahali unapeleka mahali.
Na wewe umeenda.
Na uzuri wa kwetu kule hainanga masherehe mingi sana.
Oh.
Ya, alafu kitu kingine uelewe, nitaka niwapatie watu kwa ndoa ujunge. Kwetu tuko na mila zinakuaga.
Eh.
Mtu akioa kama ni mwanaume inahitaji mama yako na anti wakuje wapike ugali ya wimbi asubuhi.
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh?
Wewe mwenye harusi kabla hujaenda kanisani ukule hiyo ugali.
Oh.
Sasa hivyo unasimikwa vizuri.
Tumbo ina
Hata si mambo na kushiba. Hiyo unakuwa initiated vizuri kwa kimaragoli vizuri ndio ukae ndani. Mimi nilipogundua hiyo kitu, nilikuwa nafanya harusi yangu. Mama yangu ananiambia asubuhi ukiamka wamekuja na anti yake. Mama yangu alikuwa ameokoka vile ameokoka saa hii. Amekuja na anti yangu, wanapika kwa sema kabla hujakuja ukuje kanisa kwa nyumba hapa ukule na your best man.
Couple.
Mkule mtoka hapa kama mmefanya nini?
Mmeshiba.
Mtu alikuwa amenigongonezea hiyo si ugali ya kawaida. Ai. Wananingojea kula asubuhi. Walistukia tu ni wakiambiwa niko kanisani. Nimefika kanisa.
Wacha.
Maana nilijua ni once I eat that food.
Yes.
Nimechaneliwa kwa line za kimaragoli sasa.
Oh.
Ile vitu zinafanya destiny za wengine zinakwama. Hao wanafikiria ni kimila wanafanya, lakini hawajui kwamba unakuwa initiated Kimpango.
Kimpango.
Ndio utakuta maisha yake inaanza kukwama kwa sababu ya vitu ambavyo haukuelewa kimakini kabisa.
Yeah. Ama ndoa inakataa Yeah.
Unaweza olewa wewe, hata umeoa mko na bibi, maisha yenu iko tu ni ya kuhangaika milele. Because unajua once ukishaolewa na uoa na uko umeokoka, kwa sababu hiyo madhabahu itakuwa ina lay claim kwa maisha yako na uko kwa Yesu.
Yes.
Wanasema mwangaza na giza Sasa utakuta shetani anakusukumia mateso sababu ya ile ugali ulikula.
Hazipatani. Ulikula ugali ndio ukaenda huko. So tutapika yetu kwanza.
Yeah. So ni lazima upigwe, mtu wa Mungu.
Yes.
So wale ambao wanaenda kwa mambo ya ngone mwaitu na hizo vitu zinaitwa chadhe, be very careful. Maana hapo most of the people have been initiated kwa maneno na kwa madawa.
Kai.
Na wengine nilikwambia kama wadada wanachukua hii inaitwa nini? Damu ya mwezi. Mimi sikuwa najua hiyo kitu iko very powerful hivyo.
Hii damu ya mwezi.
Yeah. Alafu ndio tukakutana, ndio nikukutana na hao wanawake na nikaanza kupatiwa hesabu pahali amepita.
Hii damu ya mwezi ndio periods, right?
Yeah. Yes, yeah, periods.
So wakikuja na mnakunywa ama wanafanya nini?
Wana mix kwa hiyo chakula. Wameweka madawa yao na wanazungumza.
Oh.
Huyo dada ako na vile enchantment zile anazifanya ili hizo maspirit ziingie vizuri.
Yes.
Kwa nini? Sasa wakati mnapokula hiyo chakula, mnyi mnafikiria ni chakula kama kawaida, lakini mmekamatwa.
Mnakula maroho.
Yes. Sasa utakuta hata kama hiyo chachi watu wako, lakini maroho ziko pale mingi. I heard of a church whereby praise and worship alikuja tu akaanza kukula mtoto yake tu mbele ya kanisa, anakula tu mtoto Na hata ilikuwa kwa news.
What? Mzima. Anauma.
Anauma ile akikula auma kabisa mtoto mzima.
Kai. Eh?
Na ako violent hiyo damu. Sasa unakuta ni maspiriti zimeachiliwa. Mtumishi kule ako pale hajui kile kiroho kimeachiliwa. Huyu dada anatumika, maana hiyo madhabahu inahitaji damu.
Damu.
Anakula, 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 anakula. Na mtoto akakufa hapo hapo.
Kai.
Ni vile tu sasa unajua wale wako na pesa wakafunika kila kitu. Unaelewa sasa?
Oh, yeah.
These things are happening.
Yeah, I know.
Na watu wa Mungu wanaponisikiza na kunitazama, don't just be excited you are going kwa chadhe. Hata sio palipote unahitaji kukula.
Enda simama na uende.
Tulikuwa natembea na baba yangu wa kiroho, ninashindwa anafanya namna gani. Tukienda kwa kama ni harusi kwa ofisi yetu, anaenda na anamaliza na anaambia pastor tukuli hapa ama ni soda utakunywa. Sasa hiyo unajua ni mimi siku nilikuwa mchanga kiroho. Ninaona hiyo kuku vile imeletwa pale, naona huyu mtu sana ananicheza.
Na wewe mwenyewe ni wa kuku.
Wa kuku. Sasa siku moja alafu siku moja kile kilinishangaza, tulienda kwa nyumba ya mtu fulani. Wakaleta kuku pale mingi na kila kitu. Nikaona bishop ile amepatiwa sahani, ameichukua ameniletea wapi? Hapa. Na akachukua hii yangu akafanya nini? Si mimi nikakufikia ananipenda, lakini baadaye ilini disturb. Nikaenda nikamuuliza askofu, what did you do? Akasema, pastor hujui. Hiyo niliweka kwa sababu watu wanafanyanga mavi. Kama walikuwa na target mimi, haiwezi, hata ukikula haiwezi kufanyika, lakini ikawa inakliki kwa akili yangu. Kama ni sumu angekuwa ameweka, si ningekuwa nishaenda.
Si ndio?
Sasa tangia siku hiyo nikamwambia basi tutaamua namna hivi, tukiana wewe hatutakuwa tunakula. Sasa we used to come after sherehe, tunaenda tunakula kwa hoteli mahali fulani.
Enyewe kila mtu anajipenda kwa hii dunia. So kama ni kukufa ungekufa hiyo siku.
Ungefuma mimi mwenyewe. Lakini nilikuja, alikuwa akanifundisha akaniambia, tafadhali, not every place you go, hata kama wamekukaribisha with warmness, haustahili kufunguka kukula.
Yes. Yeah.
Ndio alinifundisha hata kwenda kwa nyumba za washirika ati kukula kila wakati. Most of the washirika watakumaliza.
Hata nyinyi mandugu, be very careful. Hizi familia mnakaa, bibi ameolewa pale, wewe unapenda tu unaenda unakula pale. My friend, mtu akielewa wewe uko na destiny mzuri, si utatolewa tu.
Imeenda.
Tumepoteza wanamuziki wengi wakubwa sana Kenya hii.
Yes.
Hata mwingine kwetu Mluyani sijitaja, alipotezwa sababu tu ya mambo chakula na kama nyamazishwa, ndoto yake ikafanya nini? Ikaisha namna hivyo. So wengi wanaopika hiyo chakula wana speak, wanainenea maneno, maroho zinaachiliwa. Na unajua katika ufalme wa giza tena wanapatiwaga madawa.
Oh.
Tuko na madawa zinakuja, wanaponena anazungumza, ninapoweka hii nyota zao watu nimezichukua. Ninapoweka hii familia hii naiweka iwe useless. So unakuta watu wengi kwa familia wanahangaika, ama anasema ninaachilia kifo kwa hii familia, na unakuta hiyo vifo vinatendeka kwa hiyo familia iko na pattern. Na tuko na mwezi watu wanakufa kwa hiyo familia.
Yes.
Ninazungumza tu na watu hapo wanaelewa kile nasema.
Yes.
Tuko na familia wanajua tukifika mwezi wa 5 kila mwaka lazima wajiandae Kwa mazishi.
kwa mazishi.
Na ukifanya tracing ilianzia ceremony of initiation. Waliingizwa kwa kitu pasipo kujua. So we mwenyewe unahitaji uamke kwa usingizi wako na useme kwamba we must stop this in the name of Jesus.
Yes.
So hizi mambo ya chadhe ndio zinaletanga hizo mambo ya ceremony of initiation. Number 2, ceremony of initiation, 3 ceremony of initiation inatendeka katika mambo ya biashara.
Okay.
Watu wengi hao kwanza hizi shule zinakuja za babea ma private school.
Yes.
Tuko na kile inaitwa members club.
Okay.
Na tuko na wakati mnasikiaga ati tunaenda get together.
Yes.
Ingine inaitwa kwamba hii ya familiarization. Na mnakuta watu wameenda kwa sherehe fulani, mambuzi zimechinjwa.
Yes.
Kile unasikia kinaitwa members club inakuwaga most of them ni watu wa ulimwengu wanaitwa Freemason ama hii inaitwa Illuminati.
Illuminati. Yes.
Na ukiona wameanza kuleta hizo masherehe ni wakati wanataka kurecruit new members. Na kwa sababu watu wengine wanajuaga kwamba wengine wanajua hizi vitu kwa njia ya kinegative. So what they do watawatangaza kwamba tunahitaji kuleta nini? Sherehe.
Aha.
Sasa wewe utaenda tu kule innocently like you are going in a ceremony of business.
To celebrate.
Ya kwenda tu kufurahia na watu wengine na kushiriki. Hamjui kwamba kile chakula kimetibiwa mahali. Mtu amezungumza, amenenea maneno katika hiyo chakula na amesema hao watu wanakuja, we are initiating them to this kingdom.
Once wanakula.
Yes. Sasa wewe unapokula hiyo chakula hivyo unakula polepole, unafikiria namna gani? Ukitoka pale unaenda kwa shule yako. Kama ni mwana entrepreneur shule, utakuta visanga vimeanza kutendeka shule vya ajabu. Maybe mtoto anakufa. Tunaona hata kama shule nyingine unasikia mtoto ameanguka tu kutoka gorofa, ameanguka chini.
Yes.
Wewe ni mtu wa Mungu, vitu hivi haijatendeka kwako, lakini you are initiated without you knowing. Na wewe unatumika kusaidia maybe grandmaster mahali fulani, ndio wanaitwanga namna hivyo, azidi kupanda kubebea. So unakuta kwa shule yako mikosi zitatokea, madamu zinamwagwa za ajabu ajabu.
Yes.
Tunaona hata mtoto anaweza anguka kutoka gorofa anguke chini, damu is splat, yani kichwa itoke, lakini damu haijaonekana.
Nashangaa imeenda wapi?
Yes. Sasa hii inatendeka kwa nyanja ya wale wanaitwa wanabiashara na inakuwa ni tamaa ya watu kutaka kubobea, awe kwamba ndiye wa kusema katika mji. Na wanafanyanga hivyo wakiwaleta katika masherehe kama hizi, mkishakula vyakula hivyo wametamkia maneno. Maana shetani, there are two types of initiation. Initiation hizi kukamilika lazima tuwe na practical one na theory part of it. Practical one ni ile watachukua madawa waziweke zenyewe. Theory part of it ni kutamkia sasa hiyo chakula, kuinenea sasa, ndio maroho wa release ma spirit kwa hiyo chakula.
Yes.
Sasa wakati mnapokula nyinyi mnafikia mnakula ugali na nyama, lakini there is a spirit coming in you.
Unaenjoy ukikula.
Yes.
Hii chakula ni tamu. Kumbe ni maroho unakula.
Kabisa. Na hizi maroho zitakapo kula vizuri umemaliza, ukifika kwako ndio zitaanza kumanifest.
Aha. Wa.
Tutakuwa na strange sickness even in your family.
Yes.
Tuko na magonjwa zingine hata zinaitwa cancer, zingine zikwangi za kawaida.
Yes.
It's just a demon that is trying to suck blood, but you went and ate somewhere.
Yes.
Na ikakuja ikasimika kwa nyumba yako. Umekuja kwa biashara yako unakuta kwamba mikosi zinatendeka tu.
Yes.
Mtu ako na magari zake kwa barabara, haujaisikia mambo ya maajali, lakini madereva wanaanza kupatia very weird thing.
Eh.
Mdosi, tuko na kitu imetendeka, nimegonga mtu, nimefanya namna gani?
Mm. Yes.
Sasa unaanza kujiuliza ni nini kile kinatendeka. Just stress yourself. You went in a meeting where the grand people who you told your business partners wako katika ulimwengu wa giza.
Mm. Mm. Yes.
Mkaenjoy chakula vizuri, lakini hamkujua kwamba you are being initiated.
Yes. Oh my.
Na mnatumika sasa. Wewe tu you are innocent. Na utakuta utaanza kukaa chini. I have met a woman, mwenye anasema, pastor, hii magari zangu ni dedicate kwa Mungu.
Yes.
Sijaibia mtu pesa, lakini gari yangu ilienda ikaua watu wote 14.
Yes. Yes.
Ikiwa inatoka kule sehemu za Nakuru ikikuja Nairobi. Sasa na nashindwa nini ni mbaya. Na akasema sio peke yake, mara inagonga mtu hisi mwezi huu, mara inafanya nini.
Yes.
Hata mimi nashangaa hizi magari niziweke chini parking ama namna gani?
Yes. Yes.
Kumbe we ulienda na wale uliko kula chakula pale walitamkia maneno kwa chakula yako na wakakuinitiate kwa madawa.
Mm. Yes.
So you need, tutakupatia remedy hapo mbele kile utafanya kujitoa kwa vitu kama hizi.
Mm. Yes.
Na vile tunazungumza saa hii, hata wengine kwa mfano wako ndani.
Wako ndani. Yes.
Na hata kabla sijamaliza, nirudi tena kwa kanisa pale.
Mm. Yes.
Tuko na masherehe zingine watu wanakulanga kanisani.
Hata sio sherehe tu.
Yes.
Unapata kuna watu wanaambiwangwa after service kuna chakula.
Yes. Bas.
Eh.
Kanisani usizoee tu kukula chakula kwanza mchungaji.
Eh.
I once went to Congo.
Okay.
Na Congo mchungaji alinishangaza sana. Akaniambia, pastor, kama si bibi yangu atakupatia maji ya kukunywa, hata kama uko na kiu kwa madhabahu, usiitishe maji.
Mm. Aya. Eh.
Na chakula hatukuli hapa church.
Okay.
Tutakuwa tunakula kwa nilikuwa nahubiri kule Congo Ariwara.
Kwangu. Eh.
Kanisa iko na watu 6,000.
What?
Lakini hata nikiwa na kiu sasa nikamuuliza pastor, akaniambia pastor, hapa hawa watu wote wanakaa hapa wote wengi wanatumiwa na shetani.
Mm.
Aidha utapatiwa sumu ama utakuwa initiated somewhere
Na wako hapo kanisani.
kanisani, na tuwezi wafukuza, they are so powerful. Maana pale unajua juu asubuhi unaamka unakuta watu 6,000 wamekaa kwa kanisa. Kongo unajua asubuhi every day from Monday to Tuesday, iwe Catholic watu wanakuanga kanisani saa 11:30 mpaka saa 1 ndio waende makazi.
Mm.
Unakuta ma general na manguo zao za jeshi wako pale.
Yes.
Unakuta ma CID hata ma MP wako pale wanasikiza neno kwanza ndio waende nini, kwa sababu ya vile vita ziko kule Kongo, wanamtumikia Mungu sana.
Yes. Mm. Mm.
Lakini akaniambia pale usikule Sasa hii watu wanapenda hata kuwa kanisani, unaambiwa aende kule chakula pale.
Kitu.
Jiulize, kwangu niko na wapishi wanapikanga chakula, lakini ni mama ako vetted.
Mhm.
Nikupatie ushuhuda ingine.
Tupe. Ai, hatuja si tuko na time.
Nilitoka Kongo siku moja, madam mwingine ni nurse, anafanya unasi vizuri sana.
Eh. Eh. Mm.
Akaenda akapika.
Mm.
Unajua kwangu sheria ni kwamba huwezi pika chakula kwa nyumba uniletee kanisani.
Eh.
Huwezi hata chai. Tuko na gas kwa kanisa, ipikiwe wapi?
Eh. Hapo. Ya nyumba ni ya nyumba, ya kanisa ya kanisa.
Ya nyumba ni ya nyumba. Sasa huyu mama akaenda akapika maini, manini, matumbo.
Eh.
Akakaranga vizuri kabisa.
Eh.
Huko kwake akamaliza vizuri.
Eh.
Maana alikuwa pande hiyo department ya jikoni.
Mm.
Na akakuja na hiyo maini matumbo.
Tumbo. Mm.
Akaambia wamama wengine jikoni, hii ni matumbo ya pasta. Hakuna mtu atafanya nini? Atagusa.
Eh.
So ikawa ina click kwa wamama, tangu lini chakula ikaletwa hapa ikiwe tu ya pasta peke yake?
Mm. Ikuetia paka. Eh.
Uzuri mimi tangia nizaliwe sikulangi matumbo.
Eh, hata mimi. Aki director.
Yes.
Ay, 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 the best food.
Tangia nizaliwe hata mamangu anajua, hata wale wanatazama wanajua, hata kwangu matumbo labda watoto wakule, lakini mimi sikulangi matumbo.
Mm. Mm. Mi hata harufu tu peke yake.
Yes, ni nature. Sasa wakati alikuja akapangua, nikaangalia, nikamwambia madam, I'm very sorry. Mimi hata ukiuliza my brother is assistant pastor in the church.
Okay.
Nikamwambia uliza my brother, tangia nizaliwe sikulangi matumbo na siwezi kula matu.
Yes. Mm. Yes.
Unajua that lady alirudi na hiyo matumbo yake kwa nyumba.
Eh, hakupea.
Hakupea mtu hapo.
Si your brother anakula?
Hakupeana.
Angepea your brother.
Sasa ndio inakuonyesha what was in that matumbo.
The mission was you.
Yes.
Ah.
Na ingekuwa kwamba unakuta kwamba unajua agent, mimi nimeona ma agent wakikuja in different forms.
Pasta wengine kama visirani kama sisi wanajua kutupata ni ngumu, so wanatumia watu kama hao.
Yeah.
Once you eaten that food, utakuta akili yake ishakamatwa.
Yeah.
Your prayer life inaenda chini.
Chini. Yeah.
Wanapenya kwa kanisa kufanya vile wanataka. And I've seen it. Sasa inakwambia na testimony, matumbo nilikataa mwenyewe. Nikasema mimi sikulangi matu.
Eh.
Kaambia madam, nitakunywa tu chai hii imepikwa hapa iwe sawa. Mwingine alikuwa anapenda kupika uji kwake. Analeta peke yake pasta ku.
Hii ni ya basi.
Na every ni majani na kwa kanisa kuanzia Monday mpaka Friday.
Usiguze. Eh.
Sasa nakunywa na thermos naiweka pale.
Eh.
Najua nilikuwa nakunywanga, lakini sometimes nikasema hapana. Kama hii ni mimi peke yangu nakunywa, hakuna mtu mwingine anakunywa. What is happening?
Eh.
Tushaikunywa lakini haikutuwa na effect kwa maisha yetu. Nikaambia kuanzia leo nikavunja hiyo protocol.
Eh.
Kama unatamani kukuja kupatia pasa kitu, tuko na gasi hapa kanisani, kuja upikie wapi?
Yes. Hapo.
Na sio wewe, tunachagua mama mwenye anafanya nini? Anapika, mama ambaye ninaelewa moyo wake, ambaye ataenda pamoja na.
Okay.
Sasa hizi vyakula zinapeanwa kanisani, wachungaji be very careful.
Eh. Yes.
Usiambiwe tu chakula ndio hii kuja ukule, mtu anainenea.
Mm. Na kwa nini chakula inakuwa used sana?
Kwanza
Mbona? Why? Why food?
kwa sababu inaingia kwa mwili wako.
Okay.
Unajua sometimes pesa unaweza pata, lakini watu wengine wanapuuzaga, lakini hii inakuja inaingia kwa system yako vizuri. Umeshakula vizuri, maroho zinakuja zinakupagawa vizuri. My mama alitupiwa kitu na ni kwa chakula alikula. Nilikwambia hapa siku moja ulikuwa unakaa hivi unaona kitu inatembea inakuja, inakufura hivi inakuja hivi inakuja mpaka inakuja mpaka wapi?
Yeah.
That is 2011.
Mm.
Sio kitu nilikuwa nasema ni uongo, nilikuwa naiona. Unamwona tu na nguo inatembea kwa nyama hivi hivi.
Ikitoka, ikipanda. Yaani unaiona ikitembea ndani.
Ikitembea, yes. Nguo inafura hivi inakuja. When I was in Catalonia on 2011, nikaomba.
Yeah.
That is when my mother was released. Na kama tungeomba, tungezika mama yetu kitambo sana. Na hii ni nikamwambia my mom, please, when you go, maana mama ni mama wa kanisa.
Eh.
Ukienda kwa makanisa please, kwa hiyo be very careful.
Yeah.
Hata kama unasikia njaa, kuja ukule kwako.
Eh. Yes.
Tunakutamani.
Eh.
So hizi initiations za kula kanisani. So turudi kwa ile ya biashara.
Yes.
Wanabiashara wengi wanakuta kwamba umeanza kuwa na nyota na tuko na hii kitu wanabiashara wanasemanga ati to copy from others. Yani tuende kwa wale wanaitwa industry leaders.
Eh.
Sasa wakati unaenda kwa industry leaders, wanasema tunataka tukuintroduce pahali wakubwa wako.
Mm. Yes. Mm.
Wanaitaka big boys.
Eh.
Sasa wewe unasema unaenda kwa big boys, kumbe hujui hapo big boys ndio unapelekwa kwa madhabahu.
Eh. Wenye kusema muji.
Yes.
Mm.
Hapa hata Nairobi tuko na watu wanaamua.
Eh.
Hata nilikuja kugundua kwamba hata kuwa na church city center, tuko na watu wakiamua utakaa city center utakaa.
Eh. What?
Tuko na wale wakiamua huwezi kaa, huwezi kaa. Na unakaa kule city center na masharti yao. That's why ukichunguza vizuri, many churches zimetoka town city center.
By the way, nyingi zimetoka.
Tuko na very few churches in town. Maana wale wa kishetani wamedominate. Hawataki wala. Kwanza ukiomba sana wanakutumia hizi vitu na unaletewa hata masoda, mavyakula, manini, una ukiprayer life kinafanya nini?
Mm.
Na wakiona we ni stubborn, they will come and speak to the landlord.
Kinashuka.
Wamwambie huyu mtu fukuza ama ongeza rent.
Eh, kiongeza renti tunaendelea.
That's why sasa hii hall mzuri town ukipata unaanza kuipata na 150,000 per month.
Na kitambo ilikuwa ngapi?
50, 30 hapo.
Wa.
Sasa hii the cheapest hall in town is 150,000 na kwa mwezi, na kabla hujaipata lazima ulipe goodwill.
Eh. Kwa mwezi.
Na goodwill wanazungumzaga ni 1 million. Goodwill si pesa ya kurudishiwa. Hiyo ni ya kuambia landlord asante kwa kunipatia.
Kai.
Sasa hivyo hivyo.
Ukishindwa ni hivyo.
Sasa elfu milioni moja ikienda namna hivyo, sasa uko namna gani?
Kai.
Sasa tuko na wale ambao ukitii masharti yao unasaidiwa vizuri sana.
Mm. Nakaa huko.
Lakini utakuta kwamba huyu wewe si mchungaji. Ndio utaambiwa kwamba hata uuze vitambaa ufanye namna hivi, ndio unaona ufanye sijui kufanya hii, kuuza mafuta ndio sustain. Alafu unakuja na funny funny miracles. Those are the things they do because you are glorifying their kingdom.
And also they want salt.
Yes, wanataka souls pale. Na utakuta kuna watu wengi ndio, lakini hawa tuko nao wengi wameshachapwa na shetani.
Yeah.
Uko na washirika kanisani lakini wote wako kwa nini?
Kwa giza.
They are suffering. Wengine wanaona ndoto mbaya mbaya.
Yes.
Tuko na watu hata walikuwa wananiambia tuko na church every day, every month mpaka wachange matanga.
Yes.
Na wanachanga hata kwa miezi matanga mbili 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 mbili.
Eh.
Na you know church we are supposed to give life.
Mm.
We don't dispute ya kwamba tuko na mtu anaweza kufa because of normal sickness.
Mm.
Tuko na mtu anaweza kufa kwa sababu ya mambo inatendeka, lakini lazima iwe structured.
Yes. Yes.
Ukiona kwa pale tuko na kifo kifo kifo, jiulize uko wapi hapo.
Yeah. Ndio.
Mlango imefanya nini? Imefunguka.
Yeah.
So hizo mambo ya chakula hapo machurches na mabusiness, tafadhali be very careful.
Yes.
Na sasa ingine inakuanga katika society, familia. Tuko na mmoja kama nilikuwa nakupatia ushuhuda, mama mwingine kule Kitui, tajiri sana.
Eh. Yes.
Yeye anafanyanga sherehe ya watoto. Watoto wanakuja wanalishwa chakula.
Mm.
Si chakula ya kulisha, he's recruiting children watakaomtumikia katika ufalme wa giza.
Mm. Ah.
So anaweza kuja alishe watoto vizuri wakule, na hiyo chakula imetibiwa vizuri. This case study point ni kwamba tuko na kamsichana kalikuja pale, babaka alikaleta kanisani.
Yes.
Huyu msichana tulikuwa tunashangaa, mtu wa Mungu, mkifanya deliverance wanaume kama 8 wanaweza shika yeye, lakini anawatupa huko wote.
8.
Ako na nguvu za ajabu. Na ni kama msichana kalikuwa na miaka saa hiyo 11.
Yes.
Kanatupa huko mbio nguvu. Sasa kanaanza kusema mimi, unaona ile ajali ilitendeka pale fulani, sisi ndio tulifanya. Tunatumangwa na mama fulani, anatajwa hiyo jina lake. Sisi tulichukuliwa siku mwezi fulani, baba unakumbuka ile siku tulienda kula chakula.
Yes.
Hapo tunaendanga baharini, tunakula na queen na nini na queen, tunalishwa chakula.
Kai.
Tukishatoka pale tunakuja tunaenda tu kwa pahali kwa barabara, tukipoint tu gari namna hivi, hiyo gari inapata accident.
Mm. Eh. What?
Sasa kile kilitushangaza, zile accident alikuwa anazitaja zote, baba yake alikuwa anazijua.
Mm. Yes.
Babake anapiga nduru anasema hata hii my cousin alikufia ndani,
Kai.
hata hii dada yangu alikufia ndani.
Kai.
Na ingine akasema si tunatumwa tunachukua na huyu madamu anakujanga usiku tunajitransform kwa mili ingine.
Yes.
Na by the way hata wakati tulikuwa nafanya deliverance, kuna wakati alikuwa analala kuanzia saa 6 ya mchana mpaka saa 12.
Mm. Mm. What?
Akiamka saa 12 amechoka, kimuuliza umekuwa wapi? Akasema nimekuwa baharini.
Kai.
The funny thing of this lady, tuko na wakati angekuwa wiki mzima angekula chakula na ameshiba.
Yes. What? Kwani anakula nini?
Babaka akimuuliza anasema tulikuwa tunakula mchele kwa na nyama kwa nani? Kwa Queen Mother.
Kai.
Wanapika chakula kwa boma yao na akuli chakula akuli yeye na ameshiba na hata anguka tena hana shida. Anakula spiritual food, maana saa hiyo akikula hiyo spiritual food ako kwa assignment anataka kupelekwa sasa.
So hiyo food yenye walikula kwa hiyo ceremony of initiation ndio sasa hiyo walikuwa kama wangapi?
Yes.
Waliinitiatiwa kama wangapi?
Walikuwa walituambia the total children walikuwa pale kwa kijiji walikuwa watu kama 70 children walikula, lakini most wale ambao walipatikana sasa kuwa maagent wa kutumika walikuwa 32, maana namba ilikuwa 32.
Yeah. Ah, yeah. So ni kama village yote ilienda.
Na wako spread kwa hizi mashule. Watoto wako spread. Nitakupatia ushuhuda au tutaendelea hapo mbele uangalie.
Tuko ready.
Wako spread kwa hizi mashule. Sasa wakati wanapokula, akiamka asubuhi, tunaona wakati anaweza amka hata hana nguvu. Babaka anamuuliza sema baba, leo tulikuwa tunafanya kazi na tulikuwa sijui Nakuru Highway, tumefanya kitu fulani fulani fulani, watu fulani fulani.
Kai. Ah. Mm.
Hata huyu mtoto ushuhuda yake iko kwa Biblia Husema Radio,
Kai.
ishawekwa pale.
Mtoto ningeweza pata kumpata mimi.
Baba, unajua babake walihamia, babake alikufa, walihamia kule Kitui. So ni lazima nimtafuta, naitwa Faith. Hata ukisikiza kwa Biblia Husema Studio, nitajaribu kutafuta yeye.
Tunaweza mtafuta. Tafuta akuja. Ama aje watu wangu, weka comments. Kama nataka tu comments, akuje akuja. Kama ni fair, tumchangie akuje.
Yes. Yes. Yes.
Eh.
Sasa wakati fulani tukifanya deliverance, maana sasa nilikuwa the last deliverance, we did that child deliverance for the whole year.
Mm. Eh. 1 year.
Tulikuwa tunaendaga church, mtu anaanguka tukitoka. Ushaona deliverance unafanyaga mtu wa Mungu, ukirudi kwa nyumba hata kulala ni shida. Umekemea pepo mpaka hapa panauma, hapa kwa mgongo panauma.
Eh.
It means how deep that child was initiated
Through food.
through food. Na saa hii hata wazazi muwe careful.
Tuko na watoto wamekuja hata kanisani kule wanafanyiwa deliverance. Alienda tu hata kanunua hata kitu kwa supermarket.
Yeah.
Hizi macrunch mnapenda sana. Akifika kule anaenda kwa shule anaanza kuinitiate watu wengine. Kwa nini? Ana initiate watoto wengine kwa hiyo kingdom yao.
Yeah.
So kingine kalikuja kajiita kakatuambia kako grade 6, kanasema hako ni ka queen, bibi wife ya king. Ye ni bibi ya king katika ufalme wa she's a queen.
Eh.
Na kanafanya hivi kanafura, unakuta kamerudi sura ingine, unakuta kamsana karembo kakigeuka, hata wewe unashtuka. Na sauti inatoka pale ni sauti. Unajua hii vitu inaonekana kama movie, lakini ushaiona in real life.
Eh. Eh.
Kanageuka, kanafanya vitu vingine. Kumbe vyakula zingine, huyu alikutana na mtu akienda shule.
Eh.
Kalikuwa form 1. Alipokutana na mtu akienda shule, kumbe huyu mtu ni mzazi wa shule wa hiyo shule, na ako na msichana wake wapi?
Eh.
Pale. Msichana wake ni agent pale.
Wa.
Akapatiwa juice.
Wa.
Na akaenda akanunuliwa crunch zingine kwa supermarket. Si mama amefikiria amewapeleka mtoto shule ako sawa. Kumbe alipofika pale akakutana na huyu mzazi na akampeleka.
Yes.
So ndio wakaanza kufanya mavitu shuleni. Hata unaonaga hizi mamioto zinachomanga shule.
Eh.
Zingine hizi ni initiation ya watoto.
Umetuma enda fanya hivi.
Fanya hivi ndio watoto wengine wakufe pale, damu ipatikane kwa ufalme wa giza.
Na unashangaa moto utoka wapi?
Watoka na nini ati ya exam fever, exam fever ya nini? Rudeness ya nini? Maana shule ni lazima watoto wafanye nini?
Si ndio?
Kama hii shule imechomeka juzi, it has never had such cases. Hii ya Kapsabet hii, ya hii ya Uasin Gishu, hii watoto wamechoma kabisa.
Yes.
It's a spirit that comes over one boy. Na hata huyu msichana alikuwa anatueleza that's how they do. Wakishakuwa initiated, tuko na maspirit wanaweza release tu kwa watoto.
Mm.
Nao watoto wanaanza kufanya tu one ton destruction.
What?
Ni kitu tu, hata wengine wakilala usiku, wengine wanafikia watoto wamelala, kumbe wameenda kwa ulimwengu wa kiroho. Sasa maroho zinaachilia hawa watoto. Wewe unafikiria mtoto ameenda shule anasoma vizuri, kumbe tuko na vitu wanakuinitiate. Alafu kupatiwa juice, hata nilikuwa nasahau. Nilikuwa Katoloni siku moja, nimefunga 40 days. Nikafunga siku ya 27. Tuko na mjamaa mwingine Muethiopia. Akaleta, nilikuwa na breakthrough ya maombi.
Mm.
Akaniletea juu.
Juice.
Do you know I was dying?
Eh?
When I drank that juice hivi, nguvu iliisha kwangu.
Eh.
Nilisikia tu nimebebwa kupelekwa kwa mchungaji wa mlima.
Eh.
Akaniombea.
Wa.
So baadaye akaniuliza, "Pastor, tunajua wewe nini kilikuwa kinatendeka?" Kasema tuko na mtu amekuja hapa na nimemtafuta simuoni.
Eh.
Because he was an Ethiopian. Nimemtafuta hizo madoms maana ilikuwa imejengwa sana. Nimemtafuta na simuoni, aniletea hii juice. Na wakaangalia hiyo juice akasema, who the same same person gave somebody juice here na also aka experience symptoms kama hiza zako.
Zako.
Ah, tangia siku hiyo hata kama uko na nini huwezi nipatia kitu nifanye nini? I was like, yes.
Wanakuja hadi kule Katoloni. Eh.
Alinipatia mtu wa Mungu nakwambia, mwili maombi, nilikuwa na break ya maombi, mwili kaisha. I saw kabisa ninaenda. Mimi huyu ninaenda kabisa.
Mm.
Kio cha hiyo juice walikuwa najua kwamba unajua wanaelewanga mtu akiwa amepanda katika ulimwengu fulani na wanafanyia kwa sababu umeharibu ufalme wao.
Yes. Okay.
Sasa nikakunywa nikaitupa hiyo juice na nikawa sasa nikaombewa nikarudi nikawa nini?
Yes.
Salama.
Yes.
So hata katika hii shule watoto wanapoenda, wazazi muwe careful, ambieni watoto wenyu wasikule chakula ambayo hujampatia. Wasikule sweet ambayo hujampatia.
Yes.
Maana hizi wakipatiwa wana initiate, ndio unakuta msichana wako akitoka kule anakuja amebadilika, si ule msichana ulimpeleka kwa shule. She has become wild, anakunywa pombe, anafanya namna gani. Msichana alikuwa anaitwa church girl.
Mm.
Amekuwa initiated sasa. Sasa instead of her becoming a blessing to you, she has become a pain to you.
Yeah. Yes.
Sorry to say this, I was invited to pray in a school, one of the where the church is.
Yes.
Sitataja shule yenyewe.
Yes.
It has a population ya wasichana ni boarding karibu 600 hivi.
Yes, yes.
And nilikuwa naomba kwa CU. Then I prayed, nikaambia kama wewe uko hapa na unajua kwamba umeshaitoa mimba, kuja hapa mbele. I was surprised. Karibu nusu ya wasichana walikuja.
Yes.
Na hiyo shule iko na maaskofu, watoto maaskofu rafiki yangu wako na watoto wao wapi?
Hapo.
Mwingine ako form 1, kile kiliniuma sana, ametoa mimba ngapi? 5.
Kai.
Na ako form 1.
5.
Sasa nilipokuwa nakaa na huyu dada akaniambia, "Pastor, you don't understand." Na akanionyesha kamsichana kingine kamefunga kiremba namna hivi. Kaniambia huyu ndiye ameniintroduce kwa hii vitu. Na hii watoto wanapozaliwa, hii mimba sio kwamba ninatoa kwa kupenda. Tuko na pahali hii vitu hizi mafita zinafanya nini? Zinahitajika.
Oh.
Sasa mzazi ajui, yeye anaona kuna mtoto wapi? Shule.
Wa. Hizo ni sacrifice wanafanya kule. Hao watoto wanaenda kule.
Wanafanya ndio. Yes. Sasa anachukuliwa tu nakuta mimba inatoka, vitu kama hizo zinaendelea.
Yes.
Sasa ndio nakuta kwamba ndio nikaenda nikaambia ule askofu wale kwa watoto wao pale, tafadhali mimi sitawaambia kitu kingine, mnapenda hii shule, lakini toa watoto wenyu wapi?
Yes. Hapa.
Mwenye alinisikia alitoa mtoto wake.
Wa.
Ule mwingine hakutoa kufanya nini, akaacha mtoto. Mtoto alijifunga, alizaa akiwa shule.
Mm.
Hakumaliza shule hapo.
Ah.
Sasa hii mambo unasikia inaitwa ceremony of initiation.
Yes.
Chakula hiki watu wanakula, be very careful. Sasa hii inazungumza kuhusu wazazi ambao wanapeleka watoto boarding.
Yes.
Talk to your children.
Mm.
Chakula takula ni ile ya shule na ile vitu umempatia.
Mm.
Hii watoto wengine wanatoka kwa mafamilia zile wanasema kwamba anakubariki na hii gift.
Yes.
Caution your children.
Yes.
Because I prayed for many children ambao who have been initiated kupitia chakula walikula ya marafiki.
Mm.
Maana wengine wanatoka kwa familia kweli zinaonekana za kibabi, lakini hiyo mali yao haijapatikana kwa njia mzuri.
Yes.
So they will like to get more sacrifice.
Oh.
So wanaambia mtoto ukienda shule, pelekea marafiki yao namna hivi, wapatie hii.
Mm. Mm. Mm.
Na watoto wengine kwa sababu wametoka kwa familia ambazo hazina kitu.
Yeah.
Sasa akiletewa kakuki, anabariki, anachukua haraka sana.
Wanabanjukia tu. Mm.
Mimi nashukuru watoto wangu sana. Hakuna mtoto wangu anaweza chukua kitu kwako kabla hajajua wewe ni nani.
Eh. Eh.
That is a training I've taught them. Hata pesa unampatia kama nani?
Shika toto.
Hapana, hawezi chukua.
Chukua toto.
Hata kama tuko kwa nyumba na unampatia mpaka niseme hiyo chukua, atakamata.
Okay.
Kwa sababu gani? Nimeelewa life is spiritual.
Yes.
They can take it na destiny yao inakuwa changed. Hiyo chakula unaweza kula na ukute kwamba maisha huyu mtoto, na hata watu wengi ambao wanatutazama saa hii, destiny yenu iliharibiwa siku ile ulikula chakula.
Chakula. Ama uliisha wakati ulikula chakula.
Yes. Biashara yako yote ulikuwa unaendelea vizuri, wakakwambia tuende party mahali fulani.
Yes. Eh,
Saa hii magari haziko, maana ulikula chakula kimefanyiwa matambiko, imenenewa na maspiri zikaachiliwa, maana waliona uking'aa sana.
okay. Ilinenewa.
So unisikize vizuri sana, kama uko katika hiyo category, tutaomba tu na wewe na Mungu atatenda kazi yake.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Wengine mlikuwa mnabebea kwa biashara, unashindwa ni nini.
Mm.
Kumbe ulipoenda kwa hiyo get together, hapo ndio maisha yake ilifanya nini?
Mm.
Ilisambaratika
So wanatafutanga tu pale watakumalizia ama pale wataweza kupata kwa urahisi.
kabisa. Mahali watakumalizia. Maana unajua tuko wengine kuwapata rahisi si rahisi sana.
Eh.
Tuko na wengine ni wajanja. Sasa shetani akipata opportunity, sometimes anajua wewe ukienda kwa baa huwezi patikana, ukienda kwa raha zingine huwezi patikana.
Mm. Eh.
Wanajua huyu tukitengeneza kitu kama kakanisa, ka function ka kanisa, na anajua hapa ni Mungu wako.
Mm. Mm.
Hapo watakukamati hapo vizuri.
Yeah.
Unajua pali Mungu wako shetani yako.
Eh.
Yes.
Ehe.
Ukisoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema na wana wa Mungu wakakuja mbele ya Mungu, na shetani tena akafanya
Eh. Akakuja pale.
shetani hajafungwa.
Sema, na wewe umetoka wapi?
Yes.
Umetoka humu humu.
Yes.
Chapa maraundi.
Na hata bali shetani anakukamatiaka ni bado unafikiaka ni pali pa Mungu sana.
Mm.
Kwani watu wangapi hapo wameangamiziwa kwa makanisa?
Tumetoka wapi? Tumetoka humu humu pia.
Yes, kutangatanga, sina mahali pa kukaa.
Mm.
Na the way shetani ana mahali pa kukaa, anatafutanga tu kwa opportunity. Akikuja akuta kwamba oh, huyu tunaweza mpata kwa chakula.
Mm.
Anakuja hapo polepole tu.
So ni kama unatuambia tusipende chakula sana.
Usiwe mtu wa kupenda chakula, hata Biblia inakataa gluttony.
Okay.
When you are eating, know what you are eating.
Yeah.
Because most of us destiny zetu zimekuwa exchanged kwa sababu ya vyakula tulifanya nini? Tulikula.
Tulikula. Mm.
Biashara zetu zilisambaratika.
Yes.
Ndoa zetu tangia tulipoenda kitu kingine tena unakuta mtu ameolewa kwa boma.
Mm.
Shosho na nini, mother in law anampatia nini? Chakula.
Mm.
Kumbe chakula hiyo imetibiwa vizuri.
Mm.
Mtoto alikuwa nakupenda vizuri sana.
Mtoto alikuwa anakushangilia vizuri kabisa. Unakuta all of a sudden bwana yake amegeuka.
Yes.
Anakuona kama shetani.
Eh.
Ni chakula ulikula wapi?
Pale.
Bila kujua ilitamkiwa maneno. Wewe msichana umekuja hapa, unafikiria utaendelea, utahangaika, na hizo maroho zinakuja, maana you are initiated through food.
Mm. Yeah.
Ceremony hizi. Na ceremony zingine hata za kuinitiate ni muziki zingine.
Mm.
Not every music playing around ama inaitwaje festives you are supposed to attend.
Yes, yes, yes. Mm.
It may be a ceremony of music mnaenda kudance, lakini maspirits zinakuwa release.
Parties.
Yeah, parties.
Naitwa parties.
Yeah, vitu ndio jina nilikuwa nataka.
Eh.
Na watoto wengi wetu sasa, kwanza hii Gen Z imekuwa hapo na imekuwa victim.
Eh. Hapo kwa party.
Yes.
Nataka dunda.
Sasa tuko na mtoto alikuja, mama mwingine alileta mtoto wake wa grade 6 kanisani.
Mm.
Alipoleta mtoto wa grade 6 kanisani, kaniambia, "Pastor, huyu mtoto amekuwa kichwa mgumu sana na nataka umuombee."
Yes. Mm. Mm.
Sasa nikaona mama ako mkali, kamwambia mama, huyu mtoto akae nje. Kakana kakacheka, kaniambia, "Pastor, mama ajui.
Mm.
Mimi niliingizwa kwa Gaza." Hivi vijana inaitwa Gaza. Nikamuuliza Gaza ni nini? Sasa akaanza kuniambia initiation alipelekwa ndani,
Eh. Mm.
vile alikulishwa kiapo, vile alikula chakula, na kanionyesha hizo vyakula vile wanakula.
Mhm. Yeah.
Na akasema mama ajui. Tuko na wakati mamanga alikuwa anaenda wapi? Anaenda kwa soko. Sisi tulienda tukamnyang'anya vitu na hakuniona mimi. Watoto wengine wakamnyonya matiti.
Ah,
Wakanyonya mama yake matiti. Na huyu kijana ako pale anafanya nini? Anaangalia. Anasema hiyo ndi mambo walifundishwa kwa nini? Kwa Gaza.
what? Kwani mbaya hivyo?
Hiyo kitu nilikuwa nafikiria ni mchezo.
Eh.
Siku moja kabla sijamaliza ushuhuda huyu kijana, mshirika wangu mwingine akuja kaniambia, "Pastor, nataka kuja kuzika ndugu zangu wawili wameuawa na maska."
Mm. Yes.
Si mimi nafikia tu ni ile Mr. Identity.
Mm.
Tulikuwa tunazika hapa Iganga. Sio Iganga, inaitwa Idhanga.
Yo idhanga. Mm.
Idhanga, Iganga ni ya Uganda.
Mm.
Idhanga tukifika kule ninakuta hiyo matanga iko na cameras wengi, wanapiga kamera watu wengi. Sasa nikauliza watu, sijaiona matanga yenye kamera ziko mingi.
Eh.
Jamaa mwingine akaniambia, "Pastor, I know hujaambiwa. Hao walikuwa vijana wa Gaza. Waliua na watu wote naona wanapiga picha hapa ni maaskari."
Eh.
Sasa kile kilinipata kuwa interest, maana nilikuwa nimekuja kuzika. Sasa nikaanza kuwa na interest. All of a sudden hizi magari za Kayole hizi ma forward zikakuja.
Eh.
Na tu vijana tudogo tu umri ya 15, 16. All of a sudden nikaona wale walikuwa wanapiga picha wamehepa.
Eh.
Na ni maaskari.
Eh.
Na ule akaniambia yenyewe hawezi, maana maaskari wanajua hao vijana wako armed. Na walipokuja akaniambia, "Pastor, wewe usijali, wewe umeamua kuzika watu wetu.
Eh.
Wewe ukue tu hapa tunakulinda vizuri."
Ai.
Sasa nilipogundua hiyo kitu ya Gaza ni spiritual.
Mm.
Wacha matambiko ifanyike kwa hiyo nini? Kaburi.
Mm.
Kwanza walikataza pasta, wakafua wale wengine wa pasta wengine wasukume huko.
Eh.
Mimi peke yangu ndio nilikubaliwa.
Yes.
Wakaenda wakachimba kaburi, waliona watu wakuchimba vizuri, wakaanza wakachimba vizuri.
Yes.
Kwa hiyo kaburi ikipelekwa pale, wanatupa tumbako, wanatupa bangi, wanatupa pesa, wanatupa chakula, wanatupa pombe.
Eh. Mhm. Eh.
Wanasema hii ni viapo tulikula, ukienda kule ukule pamo.
Aya.
Alafu wakati wanamaliza kuzika wote wakazunguka hiyo kasanduku kaburi. Alafu wakakaa pale na wananena kwa sauti ndogo ndogo. You know, waliinama pale chini for 30 minutes. Na kila mtu kwa kijiji anaangalia.
Wakiongea tu.
Ndio nikakuja kugundua hizo ceremony ni initiation kali hawa vijana wanapitia.
Mm.
When that lady came, huyu wa kijana, nikamwambia, you are dealing with a young man who you think is a small boy, but you are dealing with a very dangerous person in your house. Sasa ninataka ubadilishe tactics ya kuzungumza na huyu mtoto. Ukali haitamsaidia. Ni kiroho ameingia ndani.
Eh. Ani.
So tuanze kuenda naye pole pole, tukaanza pole pole kumrekebisha na kumrehabilitate. We thank God alimaliza form 4 na ameingia university sasa, lakini alitoka hiyo kitu.
Eh.
Sasa kitu iko ni namna hivi, mtu wa Mungu. Hii watu ambao mna penda sherehe sana, mapati.
Mm.
Hizi party zimefanya wasichana wadogo, unakuta all of a sudden, kwanza hivi vijana wanajifanya ati wanafanya maforex sijui nini, ati wako na maprado hivyo nafuatana.
Eh.
Be very careful with those people.
Eti ameshika mapesa hivi.
Yes.
Wewe mtu wa Mungu, hakuna hii Kenya, na nataka niambie vijana mnaonisikiza, hakuna siku utaamka tu hapa na uamke ukiwa na 10 million.
Aje sasa.
Money, watu wanafikiriaga 10, 1 million is small money. 1 million is big money.
Yes.
Na ukiona vijana wanaanza kuwa na mapesa mingi, jiulize zinatoka wa? Sasa nyinyi mnaenda mnasema, oh, huyu jamaa ako na pesa ametuita party. And then hiyo party utasikia mmoja ametoka kule amejinyonga. Umetoka mwingine ambapo pale wamejidunga visu. Ni damu inahitajika. So kwa hiyo party mnajidunga visu, nyinyi mnafikiria ni vita tu ya kawaida, si vita vya kawaida, ni damu inahitajika.
Alafu unapata mwenye alikuwa anaonyesha pesa after miaka 5 amekufa.
Yes. Si ndio? Unajua ni covenant.
Shangaa.
Vijana wanasema hivi, ati heri wa enjoy kwa muda kidogo kuliko wateseke.
Yes.
So ndio unaona wanapeana maisha yao kabisa kwa kishetani full miaka 10 na wapotee.
Uenjoy kwa miaka 10 na wapotee.
Na sasa unajua amekuwa na unajua hii vitu vya shetani hata ukiviacha havitabakia familia, vinaendanga.
Oh, zilikuwa maagano ni wewe.
Ni wewe.
By the way.
Mali ya ushetani inakuanga tu ni wewe umeagana nazo.
Yes.
Once umetoka, hizo mali yote inafanya nini?
Imeenda.
Inaisha. So hizi mapati wazazi mnasikia kwanza wapati wazazi siku hizi mmekuwa very lenient na watoto. Unakuta mtoto wa grade 6 anakuambia anaenda birthday party.
Nashindwa.
Na wewe mzazi umemwachia ati mnaona anaenda kusleep over.
Oi.
We are where the way we are today kwa sababu wazazi wetu at least they played a role.
Kiboko ilitembea.
Walikuambia tafadhali hii ujinga utapeleka kwako. Na ukuwe mkubwa utapeleka kwako, lakini ikiwa hapa kwangu, hata naambianga watu, mama yangu saa hii anaambianga hata kama uko na bibi yako, ukikuja hapa wewe si bwana yangu, wewe ni mtoto yangu, nitakuchapa tu kama kawaida, kama kawaida.
Wacha ukuwe mkubwa wewe upeleke kwako. Si hapa.
My mother ananiambianga hivyo.
Na by the way ilisaidia.
Yes.
Uko 20 years unaambiwa kwa hii nyumba utatii.
Yes.
Ile siku utaanza kazi, jikaishe, enda ufanye unataka.
Yes. Yes. Kabisa kabisa. Na kwa sababu sasa unakuta watoto wako 13 years, hata unaona TikTok, mtoto mama tu ameexpose mtoto kwa
Imagine.
na wana Facebook, yes.
Not only TikTok, hata Facebook.
Hata unaona kama yule mwingine ana imitate mdomo ya nani? Mtoto wa na hata sasa hata yeye mwenyewe.
Na ako na mtoto pale. Na wengine wako na watoto wao wanafanya hivyo. Na ukiamua kaa imeenda.
Yes, yes. Yes.
Ni.
Usijaribu kufanya hivyo maana malipo ni hapa hapa duniani.
Hapa hapa.
So ninasema kwa sababu gani? Mom, be very careful. Hapana ruhusu watoto wako kwenda kwa hizi inaitwa ma birthday parties.
Yes.
Oversleep, sijui wanaenda kwa party za kusherekea. Haujui ni nini ushetani unaendelea pale. Maana hata familia zingine wewe unafikiria ati ni familia imebarikiwa, wanatafuta watu wa kurecruit. Mtoto wako anatoka kwa nyumba yako kama ameokoka vizuri, akienda kule amepeanwa kwa shetani.
Kwa shetani.
Nilikwambia captain wa Kenya Airways ambaye mtoto wake alikuwa amesoma kabisa vizuri, amemaliza anaenda US kusoma, kwenda kusomea hii inaitwa pilot, kuendesha ndege.
Yes. Yes.
Baada ya kabla aende, rafiki yake ambaye ni tajiri sana akamwambia achia kijana wako akuje kwangu afanye party kwa sababu ya kuaga marafiki zake akienda. Kumbe hiyo chakula alikuwa anakula pale ilikuwa ya maga. Mtoto kufika US akageuka kuwa zuzu.
Kai.
Mate inatoka tu hivi, wakapetembeza kwa hospitali zote kule US, hakuna kitu ilitendeka.
Yeah.
So ilibidi warudishe wapi?
Kenya.
Huyu tayari ameshawekwa kwa ufalme wa giza. Maana huyu mwenyewe alikuwa anataka madhabahu yake iwe fortified. So analetewa mtoto kama kuzuzu. Tunashukuru Mungu, maombi lirejesha huyo mtoto.
Yeah.
Na akarudi akaenda kufanya upilot na amepia sasa ni pilot wa Kenya Airways saa hii.
Nikuulize swali ya Apostle.
Yes.
Labda mtu anauliza pia pale, ni vile tu hayuko hapa akuulize.
Yes.
Anauliza, mtu anaweza kuwa initiated na akufe ama mwingine asikufe atumikie shetani.
Mtu anaweza kuwa initiated akufe na mwingine anakuwa initiated awe agent wa shetani. Agent wa shetani kufanya namna gani? Wewe ndio utatumika na huyo mwenye amekuinitiate kufanya his dirty jobs.
Oh.
For example, kama huyu msichana nilikwambia wa Kitui, si kazi yake ilikuwa ni kwenda ku make sure ma accident zinatendeka yeye anaitwa tu, anasamoniwa spirit yake, anageuka kitu kingine, anafly kama ni Naivasha kule, anafanya watu wanakufa, anarudi.
Yes. Okay.
Mwingine anaweza kuja tu, mnaona mtu amepanda na nyinyi gari, kumbe mjui mko na spirit.
Hey.
Akishapata accident yeye amerudi, amefanya nini? Amerudi kwa mwili wake.
Mission yake amemaliza.
Imekuwa complete. So watu wanakuwa initiated most, wengine tena ni kuwa maagent, unatumika kufanya kazi ya Shetani bila kujua.
Bila kujua.
There are people who are into devil worshiper without knowing. Na ilikuja kwa sababu ya hivi vyakula walikula. Wewe ulienda ukifikiria uko sawa, sasa unatumika. Si mtu anasema tu pastor, mimi nacheka tu kuna kitu nikisimbuka tu kinatendeka. Na hii ni kinatendeka ni vitu vibaya. Akisema tu wewe utakufa, utakuta amevaa nini? Umekufa.
Kitu kingine ilinishtua pasi Apostle, ni kule village unasikia party imeandaliwa.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
But unasikia mkikula mfupa muweke pale, sahani muweke pale, usitupe.
Mm. Bas. Yes.
Unashindwa mfupa pale, eti weka tu mifupa zote pale, sahani weka pale, watakuja kuchukua hizo zipelekwe umbwa, hizo ziende zioshwe.
Tuko na vitu vingine, wengine wanapelekea umbwa, wengine zinapelekwa kwa maaga.
Oh.
That's lazima uwe very careful where you are eating.
Wanataka tu mfupa yako.
Tuko na kule familia zingine najua kule mtu akishakula chakula yake mwenyewe anachukonga sahani yake anaenda anajioshea. Because wakikuja wachukue hiyo trace ya hiyo kitu yako, it's magana enough kwenda kufanya nini? So tuko na wengine hata wanaendanga wana collect mifupa yao. Umekula hiyo, ana collect, anasadanganya akona umbwa kwa akifika kwa njia anafanya nini?
Kwake.
Anatupa. Because kupitia hiyo utakuwa initiated. So ukiona ukipatiwa specifically, uliza hii mifupa ni ya umbwa ama mnaenda kufanya nini? Maana ingine inaenda kupelekwa kwa madhabahu
Wanataka hiyo mate.
kabisa. Na utakuta mnaona kile shetani anataka kwa kila mmoja wetu ni point of contact.
Kuna mtu nilisikia akisema juzi eti kuna mtu ambaye mdai mfupa, alienda kwa sherehe akakula, na wakati alikula nasikia huyo mama alimdai mfupa kwa miaka mingi sana.
Yes. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Mfupa yangu iko wapi? Ama mfupa mimi niliweka kwa zingine, mfupa yako haiko.
Yes. Bas.
Unashangaa mbona alijua aje mfupa ya huyu haikuwa pale?
Si, ni watu wa spiritual na tena wanakumonitor spiritual world. Unajua watu wanafikiriaga hawa wachawi ni watu tu wa kawaida. It's not people wa kawaida. Anaweza kuwa kule kwa jikoni na spirit yake iko wapi?
Wewe ulienda na mfupa yangu, nipe mfupa.
Yes. Bas. Na hiyo mfupa ilikuwa kwamba ifanye kitu kwa maisha yako. Na labda wewe, hata wewe labda wewe ulikula na ukajitakasa. Sasa hata kama hiyo mfupa ilienda pale haionekani kwa macho yake.
Huyo alibeba.
Bas.
Ule nasikia alibeba, aliweka kwa bag.
Alielewa.
Alikula hizo machakula akaweka kwa bag, akaenda nayo.
Okay. Bas, bas.
So huyo anadaiwa mfupa.
Yeah.
Mfupa yangu ndio nataka. Wewe nilikupa nyama, mbona ukakula paka mfupa?
Yes, yes. Yeah, these things are happening here, man of God, these things are happening here. That's why be very careful.
Yes.
Hii mambo ya chakula sana imefanya watu wengi wako initiated kwa ufalme wa giza. Na unatumika tu na ujui. Wewe ulikuwa tu innocent, ulienda kwa sherehe ya auntie. Ulikuwa innocent, ulienda kwa sherehe ya uncle. MP. I know people, let me give this. I know even MPs, when they want to get elected, anaenda anatibiwa Tanzania, alafu anatoka huko kama kouchi wa mnyama kwa gari, hizi mavieti zao.
Yes. Okay.
Akifika huko anaoga na hiyo maji. Hiyo maji haimtupwi, inakuja inapika cha.
Ah.
Sasa nyinyi mnakunywa hiyo chai, wale mmekuja kwa hiyo kampeni ya, si mtaimba tu wimbo yake.
Hey, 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 hey.
Na wengine hata mwingine ukikosa kupiga kura atakujia kwa usingizi.
Hey.
Ulikula pesa yangu na hujafanya nini?
Eh?
Yes.
So unaweza piga kura kwa usingizi bado?
Kabisa.
Eh?
Yes.
Enda ukapiga kura na unaipiga kwa usingizi na anahesabu.
Yes, yes. Yes, yes. Kabisa. So ni lazima watu wawe very careful.
Eh. Eh.
What are you handling? What are you dealing with?
Yes.
Maana usipoelewa hii, mtu wa Mungu, utakuta unapigana na kitu ambacho haukielewi ni kitu gani.
Yeah.
Na ceremony ya initiation, kwa kuinitiate kwa hizi vitu, be very careful.
Mm. Mm. Yes.
Ukisikia umeitwa kwa ceremony gani, kaa chini jiulize ni nani ako kwa hiyo ceremony na ameiandaa sababu gani.
Yeah.
Wewe unayepeleka mahali, jiulize hii bomu napeleka mahali ni aina gani, watu gani wako huko.
Mm. Yeah. Yes.
Wewe mtoto unapeleka mtoto shule, jiulize huyu mtoto anaenda shule ni shule gani na marafiki yake ni kina nani.
Mm. Yes.
Do diligent search kwa kila Hao watoto wote. Na hata mtoto akikuja kama term ya kwanza, sit na your daughter or your son down, muulize shule imekuwa namna gani, umeinteract namna gani, umepata vitu kwa kina nani.
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Ukipata hivyo na gather story ya kusaidia mtoto.
Mm.
Ni vile tu saa hii wazazi wengi they are too much busy to talk to their children.
Yeah. Mhm.
Na unakuta unaishi na mnyama kwa nyumba na hujui unaishi na mnyama.
Mhm.
Mtu ameingia kwa udevil worshiper.
Mm. Yes.
Mchungaji hapana puuza kanisani.
Mm.
Chakula kikipikwa kule, hata mwenyewe fanya ile inaitwa agent na inaitwa kwenda kwa hiyo kwa jikoni pasipo kutarajiwa unaku.
Kwa nini kanisa ikuwe tu eti kila Sunday msiende kukula kwenu, kuleni lunch kanisani? Msiende, naambiwa soja, make sure watu wote wamekula lunch. Inakuwaje hivyo?
Unajua tena, be very careful vyakula vya bure
Oh, vya bure.
kanisani.
Mbona afanyi hivyo? Mbona asifanyie watu watano ama wawili?
Ndio nasema, anaambia watu hapa, be very careful kuwa kanisani tu unapenda kukula chakula. Swali la kwanza jiulize, hiyo chakula ninyi mmechanga ama ni mchungaji amefanya nini?
Si ni kanisa imeprovide?
Kanisa imeprovide, inatoa pesa wapi?
Si washirika mnatoa sadaka?
Be very careful. I'm a pastor who leads a church. Na hakuna kanisa inaweza kusustain kulisha washirika every Sunday. Hiyo ni uongo.
Si kuna wale wazito wanasema
Hata kama iko na wazito, ukiona watu wameofa kupika chakula na mnakula ya bure, ask yourself why.
na ni kanisani.
Na ni kanisani. Kanisani hatuendi kukula chakula, tunaenda kukula chakula ya kiroho.
Mm.
In fact, sisi tunahitaji tubariki lakini kigeuka kwamba unakuta kwamba imekuwa msaada.
Yeah. Mm.
Now, angalia kanisa la zamani lile, hawakuwa wanapika machakula.
Mm.
Bible walikuwa wanasema walikuwa wanashiriki pamoja, lakini haikuwa kwamba ati chakula inapikwa ati kwa sababu ya upendo. Too much love.
Mm.
Question yourself. Hiyo ule upendo unapatiwa ni ya nini? Hii chakula mnakulanga inatoa ngapi?
Mm.
Some of you, you are being initiated without knowing. Be in a church whereby you, hata kama mkiwa ni sherehe ni once in a while, lakini iwe tu isiwe ni trend ya kwamba oh, pastor ameamua kwamba tunakula chakula.
Eh.
Jiulize maswali. Nimewambia kila kanisa, makanisa zote mnaona yote si makanisa.
Mm.
Kuna ingine ambayo iko ni madhabahu ya watu fulani.
Yes.
Na yeye mtaona kwamba nyinyi mnakula hiyo chakula, mnabaki tu kuwa mabeggars.
Okay.
Hakuna pali mnaendelea, maisha yenu inakuwa tu nyinyi sasa mnaishi kwa maisha ya kusaidiwa.
Mm. Eh.
The Bible says we are supposed to grow from one glory to another.
Mhm.
I don't dispute the fact ya kwamba tunaweza pika chakula kanisani kusaidia watu, lakini isiwe ni trend ya kwamba every Sunday you unalisha watu zaidi ya 1000, zaidi ya nini, na wewe ustuki.
Mm. Mm. Mm.
Sadaka hizi zinatoka kanisani, my friend, haziwezi lisha kanisa, haiwezi lisha ati kanisa kila wakati. Mimi najua vizuri kanisa ati sadaka hii unategemea sadaka na tithes, it cannot. So ukiona watu wanapatiwa chakula ya bure, na nyinyi mnapenda chakula ya bure, please.
Mm. Ati nyinyi mnapenda chakula hapa.
Yeah, please be very careful. Unajua kuna mtu anapenda tu chakula ya bure na hapo ndio ameingia maagano.
Eh. Yes.
Jipretend ya kwamba sometimes you are full to protect your destiny.
Yeah.
Yes. I think kama uko na swali zingine
Mm. Ah, tuendelee. Mm.
So unasikia mtu wa Mungu.
Mm.
Kitu kingine unakuta kwamba tuko na mtoto alikuja kanisani kwetu pale.
Mm.
Na akasema mchungaji, mama yake ndiye alimleta, na akaniambia kitu ambacho ilikuwa so weird.
Mm. Eh.
Alienda kwa jirani na jirani akampatia mchele. Na alipopatia mchele, huyu mtoto anaweza kulala, anaweza kuanguka chini, analala the whole day. Akiamuka ile vitu ataanza kukuambia amefanya, hata unashtuka na amekuwa amelala wapi?
Eh.
Number one, anaweza kuwa ameenda na ameenda anaangalia kama ni familia fulani, analeta magonganisho tu.
Okay.
Bibi na bwana wanakuwa tuna vita, na anakuambia na yenyewe wakifuatilia wanakuta ni kwa jirani pale kulikuwa kuna gonganishwa, na wajui nini kile kija kiungu kilikuja kufanya nini kuwagonganisha.
Eh.
Namba tano anawaambia kwamba nilikuwa nimeenda sijui Tanzania na tumesababisha ajali kule kubwa sana, na nikupitia ile chakula huyu mtoto alipatiwa kwa jirani ya mchele tu na nyama akakula.
What? Yeah.
In fact hata watu wengine mkiwa hapa mkisikiza kwa usingizi, mkilala mkiota mnakula nyama kwa usingizi, amuka uanze kurebuke that.
Eh. Mm.
Because nyama kwa usingizi, ukilishwa nyama kwa usingizi, unakuwa initiated kwa ufalme wa giza.
Mhm.
It may be happening in the spiritual realms, lakini ukiamka asubuhi utakuta maybe umeenda mahali fulani na ukakula hiyo nyama physically.
Eh.
Sasa utafanyika wewe ni mjumbe wa shetani.
Mm.
There are people who don't know they are serving the devil. Hata ni watu wazuri sana kanisani, lakini kupitia hiyo initiation na hizo mandoto za kuota kwamba wanakula manyama, they were initiated.
Yes.
Na walipoamka siku iliyofuatia ama siku baada nyingine, wana wengine wanaotaka ndoto wanaipuuza.
Eh.
Anaenda kwa sherehe na analetewa hiyo nyama tu na anaiona tu exactly ile nyama alivaa nini, aliona kwa ndoto ndio hiyo anavaa nini, anakula.
Anakula.
Lakini kwa sababu imepikwa vizuri, anasema hapana, hii siwezi acha, anarua yote.
Yes. Mm. Eh.
After that, you become an agent of Satan. There is one who is also can come to church, ametumiwa na shetani kusambaratisha hizo kanisani.
Mm.
Anakuwa kwa praise amesambaratisha. Yeye kazi yake ni ku make sure hiyo kanisa iko destabilized. Na yeye ajui.
Eh.
Yeye anaonanga anafanyaga tu kazi mzuri ya Mungu, na kumbe alitumika na shetani kupitia hiyo chakula amekula.
Mm.
So kama msichana kanalala hivyo, kameenda kamesafirishwa katika ulimwengu wa kiroho, sababu kanafanya vitu vingine.
Eh.
Saa zingine kanasema kalitoka kulima shamba. Amepelekwa Tanzania, wanalima shamba ya ngano.
Wa.
Na akiamka anasema mama, nimechoka sana, tumelima sana na watu wengine. So unatumika kufanya vitu kwa ufalme wa giza kupitia hizi ceremony of initiation.
Mm. Kuagiza, yeah. Initiation.
Na nimewaambia watu wa Mungu zinatokana hata hizi chadhe, nirudie tena hizi mambo ya mahali mnapeleka ngona mwaito wa kamba wanaita ngona kudu, matanga.
Eh. Yes. Matanga. Mm.
Kwanza matanga, be very careful sana.
Yes.
And then hii kitu inaitwa sherehe hizi za inaitwa corporate, mnaenda kama wewe unaenda shule mnasema mnaenda get together. Then ma parties hii watoto wanaweka kwa manyumba.
Mm.
Please be very careful na wazazi, make sure watoto wenyu wasiingie kwa hizo mapati.
Yes.
Maana watoto wanainitiatiwa hapo pasipo nyinyi kufanya nini? Kujua. Wewe unafikiria tu ni dance wana dance, akirudi amekuwa mtu mwingine.
Yes. Eh.
Ameingia kwa vitu vya, unajua shetani tena anaweka hizi mambo za homosexuality.
Mm.
Unajua vile homosexuality na lesbianism zinakuja sababu gani? Shetani anataka kudefy the order of God.
Mm.
Na kudefy the order of God ni kwamba anataka watu waachane na ile vile Mungu aliumba vitu, waanze kufuata njia zake.
Oh.
Hata watoto wengi wanafanya mambo ya homosexuality, ukiwakuta vizuri walikuwa kwa masherehe mahali fulani, wakainitiatiwa mahali pale.
Yes. Mm.
Tuko na mapasta hata huko kwetu nimesikia wakitangaza sana kwa media, na wame recruit a lot of young boys kwa homosexuality.
Eh. Wa. Ah.
Na ukifuatia vijana walikuwa wanawapeleka, wanawapatia wanawanunulia vyakula kwa mahoteli, na mtoto anastukia tu all of a sudden amekuta ako kwa kitanda na mzee mchungaji, hajui ni nini.
Mm. Yeah.
After that mtoto becomes a homosexual.
Yeah.
So watu wa Mungu, sikizeni vizuri, chakula kile unachokikula kwa maseremoni, achana nazo.
Yes. Yes.
Na ukiona mtu anazungumza too much kwa akiwa na chakula, he is like enchanting, ana narrate maneno.
Yes. Mm.
Songea pale umwambie unazungumza nini.
Eh.
Maana ukiacha tu acha azungumze namna hivyo, ongea na sauti.
Ongea na sauti. Si hatusikii.
Kama ni maombi, omba.
Wacha tusikie.
Yes.
Pia sisi tunaweza omba tu.
Alafu hata chakula ikiletwa kwa meza, ninataka nikusaidie mtu fulani ukiwa kwa wageni, usifungange macho sana hata wakiomba.
Mm. Mm. Ah.
Yeah, usifungange macho.
Eh.
Ninakupatia hekima mzuri. Ukiwa uko pahali unajishuku, when they are bringing food, please be able to open your eyes and observe those who are praying there.
Oh, wafunge tu.
Yes.
Lakini fungua.
Fungua, angalia.
Mm.
Huyu anaomba pale namna gani? Maana tuko na maspirit zinaweza kuwa zinaachiliwa kwa sahani yako na hujui.
Oh. Eh.
My friend, this world is very wicked.
Eh.
Na vitu watu watakapojua kwamba dunia ni wicked, utajichunga vile kuishi.
Mm.
Hata Yesu akiwa duniani hakuwa anakula any hauli.
Mm.
Hakuwa anatembea na anybody.
Mm-mm. Saa zingine pia angejitenga kivyake.
Yes.
Mm.
Lakini sasa unakuta na hata mpaka akatafuta mabodyguard wa kumlinda.
Mm.
Kina Peter si kazi yao ilikuwa namna hivyo, ku make sure hata chakula yake inalishwa namna gani.
Eh, wanafukuza.
So hata mchungaji, please, inahitaji ujifike pale ambapo utajitunza, shetani asipate nafasi katika maisha yako, na Mungu atatenda.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Labda uko pale unasema kwamba na pastor, sasa vile unasema hivi tukose kwenda sherehe.
Mm. Eh. Tukose kukula.
Yes. Sijasema ukose kukula.
Eh. We kula.
Wewe kama chakula imekuja kula, lakini swali ujiulize, hii chakula unaikula kwa misingi gani?
Aha.
Imetoka wapi?
Yes.
Mwenye ameita hapa ni nani?
Aha.
When you have this background check ya everything, hautakuwa initiated kwa ufalme wa giza. Ceremony mingi, hata hizi maito ma state function na vitu kama hizi mingi, please be very careful.
Yes.
Enda kule, lakini kumbuka chakula inaweza kufanya ukaingizwa mahali ambapo unatumika na shetani.
Yeah.
Wewe utakuwa unaua watu wa watu na ujui. Utakuwa unaingia mahali fulani mikosi inatendeka na ujui.
Yes.
Kumbe ulikamatwa nafsi yako, sasa inatumika katika kuharibu watu wa Mungu.
Yes.
Kijana mwingine, mama mwingine alikuja akaniambia ushuhuda huu ambao anaitwa Pasamebo, ako na mtoto. Huyu mtoto wake wanaishi, alikuwa amempeleka kule boarding huku Kambani, kule Kangundo. Sasa hao watoto walikuja wakashikwa na mwalimu mmoja pale alikuwa kwa Illuminati, akamata watoto akawa initiate kupitia chakula alileta, maperemende, hizi macrisps wakakula. Lakini anasema alipomaliza ilikuwa ni boarding ya primary, akapelekwa Chavakali Boys kusomea kule. Sasa mama ako hapa Nairobi na mume wake, usiku wamelala. Huyu mtoto roho yake inachukuliwa. Ana huyo mwanaume mwalimu alikuwa anawatokezea tu, anachukua roho yake. Sasa roho yake inakuja ya mtoto mpaka inakuja kwa nyumba yao. Inachukua pesa ya baba yake ameweka pale hata kama ni 30,000.
Yes.
So mama na baba wanaishi wawili peke yake. Maana kijana mwingine alikuwa kwa university. Akiamka asubuhi bwana anaweza kutandika mama vita.
Hey.
Namwambia nilikuja na 30,000 zangu wapi?
Hapa.
Hapa. Zimeenda wapi? Na ikatendeka. Siku moja mama akasema hapana, wacha nikuje, mtoto amekuja leave, amekuja inaitwa holiday ya second term, nikuja, alinisikiza kwa redio akamleta kanisani. Tukaomba, mtoto akasema, akaanza kuexplain, akasema pastor, mimi tuko na vitu weird. Tangu nikutana huyu mwalimu kwa shule kule kwetu, ninafikaga nikilala usiku najikuta niko kwetu usiku. Ananitaka tu roho yangu. Alafu najikuta mwili yangu imebaki kule, roho imeku. Ninakuja ninachukua hizi pesa za mama. Mama, sio wewe unachukuanga hizo pesa. Ni mimi nafanya nini? Nazichukua, tunapelekea huyu mtu
Wa. So ameanza kutumika.
kutumika. So tuko na watoto wengi, hata watu wengi wanatumika katika mambo ya kuchukua hizo pesa, ni roho zao.
Oh.
Inakuja inachukua pesa, unakuta mtu mwingine anasema niliweka pesa zangu wapi? Hapa.
Dhao mbili hakuna.
Na hakuna. Hata wengine imeshtuka hata siku hizi hata kwa M-Pesa. Ameweka pesa kwa M-Pesa.
Hey.
Anakuta M-Pesa pesa haku.
Hey. Sasa hiyo wanaingia hadi kwa M-Pesa.
Yes, wakitafuta Safaricom anaambia wewe mlitoa hizo pesa, zilitoka namna gani? Nani alitoa?
Yes.
You understand? These are spiritual things. Huyu sasa kijana alikuwa amefanya hivyo mpaka bwana baba yake anaona mama yake vita vya ajabu sana. Anamgonga vya ajabu sababu ya pesa imefanya nini? Imepotea.
Yes.
Kumbe hajui kwamba hii pesa kijana anakujanga kupitia roho. Sasa tuko na wale vile unasema wengine wana initiate watu kuwatumia.
Eh.
So unakuta watoto wanaenda wanaiba hizo pesa kiroho wanaleta.
Yes. Mm.
Wanatumika tu, yeye haitamfaidi, unatumika kusaidia mtu mwingine katika mambo ya ma sacrifice.
Yes. Yes.
Sasa badala ya huyu mwenye ako kwa ushetani kabisa atumike kuwa wengine, atatumia wewe.
Oh.
Wewe ambaye amekulisha hizo hizi chakula.
Chakula.
Sasa wewe utaenda tu ufike pahali unaangusha magari.
Mm.
Unafika mahali ukikutana mtu fulani tu anakufa. Sasa unaanza kushindwa, what is happening with me?
Mm.
You were initiated.
Wow.
Na madhabahu hii inafanya kazi.
Wow.
Watu be very careful.
Yes.
Don't eat any food anyhowly.
Okay. Hey, imekuwa very powerful na huwa tunasema kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Amen.
But before tufike mwisho, umewambia watu wasikule na wakuwe careful.
Yes. Amina. Yes.
Na mwenye ako ndani, mwenye ashafanyiwa madhara afanye nini?
Mwenye ako ndani ashafanyiwa madhara atafute mchungaji ule ana trust, ajiexplainiwe, atolewe pale.
Mm. Yeah. Mm.
Maana tuko na watu wako hapa saa hii biashara yenyu imesambaratika.
Yes.
Tuko na watu wako hapa ndoa yenyu imesambaratika.
Yes.
Watu kwa mahali hapo umekuwa ukikutana na watu unakuta watu wanapata mikosi tu, uelewi kupitia hizi maseremony.
Mm. Yes.
Look for a man of God.
Yes.
You can call us.
Mm-hmm.
We are here available.
Yes.
Hatuna kitu tunalipisha mtu.
Yes.
Tukuje tuombe pamoja na wewe.
Yes.
Tutembee na wewe katika hii safari na Mungu atakusaidia.
Yes. Yes.
Inawezekana ukakombolewa. Kama Mungu alikomboa kina Faith, alikomboa kina Alan, ako na uwezo kukomboa wewe.
Yes. Mm. Yes.
Yes.
Wow, unajua bado tutakuwa na party tu ambayo inakuja. Umesema uko na event wapi?
Niko na anniversary kule kwetu kanisani Inapatikana, kanisa yetu inapatikana along Kangundo Road between Ruai na Kamulu, pale panaitwa Stage Kanisani.
Yes. Yeah.
Hapo ukifika tu kanisani, ukitoka town, ukiangalia nyuma utaona kanisa letu. Ni tariki 30 ya mwezi huu, 30th of November 2025.
Yes.
Tuna celebrate miaka 10 kwa ministry.
Kwa ministry. Eh.
Mungu amekuwa na sisi. Ni safari imekuwa ya majonzi.
Yes.
Hata wale wananijua, najua wengi wananijua hapa, wamejua ile vita tumepigana, lakini hapa tunaweza sema ni Jehova Ebeneza.
Yes.
Neno litakuwa kwa utele, tutakuwa na chakula.
Yes.
Hii si ya kuwa initiated.
Sasa ushaogopesha watu. Nasema hata kule pia wewe hatukuli kwako.
Hii chakula haitakuwa ya initiated, ni ya lunch tu, na we don't cook every day in our church.
Eh. Eh.
It's just kwa sababu tunajua tuko na watu wanatoka mbali. We have invited more people just to tell you thank you that you may even wait for another service.
Yes. Mm. Yes. Yeah.
Maana tuko na ibada ya kwanza hapo asubuhi na tuko na ibada ya jioni.
Mm. Yes.
That's what we are offering that food for.
Okay.
Yes.
So, Apostle, thank you for coming.
Yes.
Mtu akitaka kupata atakupataje?
Unanipata kwa namba hii na hata hapo kanisani, hapo kanisani stage along Kangundo utanipata hapa, na hii namba ukipiga utanipata tu.
Mm. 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 Yes.
Na Mungu, tumeona wengi wakibarikiwa kupitia kukutana nao one on one na hata kupiga simu kwa mng'ambo.
Mm. Mm.
Hii kipindi na inawachiwa na everybody all over, hata Iraq wana watch.
Yes. Yes, yes.
So unaweza nipata kwa hii namba 0700 544 136, 07 00 544 136.
Yes. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kizungu ni plus 254 700 544 136, plus 254
Yes. Mm. Yes. Wow. Mm.
700 544 136.
Wow, thank you so much, sir. God bless you sana.
Thank you, sir.
And also I want to say thank you so much for always tuning in.
Amina.
But before that, if you have a business out there na ungependa umarket na sisi, please make sure unatupigia simu kwa nambari ambayo tumeweka kwenye comments ama inapita kwenye video pale, kwenye video yako yenye ambayo una watch ukiwa kwenye TV yako, kwenye simu, kwenye laptop. And let me tell you, you will never regret working with us. We will make your business grow and blow. So please contact us na utafurahia sana. Kama unataka mchungaji pia, nambari ndio hiyo tumeweka pale chini pia kwa comments. By the way, make sure unampigia, maana tunajua Mungu yupo na utasaidika.
Amen. Amen.
So nikiwa na director wangu Vanyan Omwiso Mtindi, kijana wa Munyorore kule. Unajua najuanga tu lugha moja ya kwao kule, moja mbili. Sitaisema hiyo ni siri yangu na yeye. So thank you so much for watching. We love you. Bye bye.